Kismat Beats. Hii hapa ni Utamu Taste Food Msasani.
Ndio.
Karibu sana uweze kupata, kuna vinywaji kama hivyo, lakini pia kuna vyakula, kuna sehemu ya kupumzika tu ukihitaji kupiga story na wana na nini, lakini pia kuna sehemu ya watoto ambao ukimfikisha pale mtoto anajivinjari. Kwa hiyo ingekuwa ni vyema pia ungekuja na highlight, na nilijua utakuja naye au insa.
Enjoy. Ah, bwana au inti. Leo uona siku ya shule bwana.
Inabidi wapawe bana.
Lakini weekend nitadondosha hapa. Waje wanapenda sana kuslide, nini nimeona pale.
Michezo ipo pale inshallah. Sasa Bongo Project bana, kwa heshima wasema bana, wewe ni kapteni, basi tufungulie kipindi tuanze interview.
Ndio. Limeisha hilo. I'm a captain of Bongo Flava Tanzania, Tunda Man. Niko hapa na Bongo Project. Tunaongea maneno matatu kuhusu muziki, kuhusu maisha na kuhusu vitu ambavyo mimi vinanihusu kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Sawa?
Yes, uko fresh. Kumbuka kwamba unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Tufuate Instagram kwa kutumia Bongo Project, lakini pia Facebook ni Bongo Project, hivyo hivyo. Unaweza ukanifuata mimi mwenyewe binafsi kwa kuandika bavuga_jr upande wa Instagram, alafu tukapiga story nyingi na tukaweza kuelewana. Kapteni, karibu sana kwenye show siku ya leo.
Thanks sana.
Tumefurahi, tumekuwa pamoja. Tumekuwa tukiahirisha mara kadhaa sasa kufanya hii kitu.
Kweli, kweli. Ilikuwa Mungu hajapanga. Sasa leo hamna, yani Mungu tu sometimes.
Kwani una nini mzee? Nasikia au unasimamia ngoma ile hit sana, nasikia Bagamoyo mara wapi mara wapi.
Baba wewe ndio kwenda chuo cha sanaa
Mimi sielewi. Alafu ngoma zimeenda, ngoma imeenda.
au jamaa wangu.
Nikawa najiuliza swali kwamba unabebaje majukumu kwenye beseni?
Majukumu yakiwa mengi lazima tafute sehemu ya kuyabebea. Yaani majukumu yakikuzidi, yaani wabidi utafute sehemu ya kubebea. Kwa hiyo jukumu moja wapo ambalo nimeweka kwenye beseni ni jukumu ambalo lilikuwa zito kushinda majukumu mengine.
Unaaminika sana najua kuhusu fitna.
Sasa za muziki elfu nadhani
Watu wanasema bana usicheze na Tunda bana, fitna nyingi pale.
hamna muziki mzuri tu. Sikwambie mtu, yani
Mtumbadi kwa fitna line.
yes, mtumbadi. Hamna mtumbadi, ni idea tu, lakini fitna bwana, sikwambie mtu, hamna fitna, hamna nini. Kutoa ngoma kali. Sasa hivi mashabiki wengi wanajua muziki tofauti na zamani. Kwa sasa hivi yani mtu ukiimba tu ukakosea, umeimba kia chini mpaka mshabiki anajua umeimba kia gani. Kweli hatari.
Vipi ngoma inaenda lakini unaionaje? Haina muda mrefu sana. Lakini tunasikia pia huko studio unajifua kufanya vitu vingine.
Yeah. Mimi pia I have a studio. Nina studio ambayo yani kila siku huwa natembelea na kama kuna jambo na record. Niko na Mafia producer.
Okay.
Kwa hiyo muziki ni unajua ili uwe mwanamuziki au ili ufanye vizuri kwenye muziki lazima uwe mtumwa wa muziki. Yaani kitu chochote ambacho unakifanya, hata kama uchezaji mpira lazima uwe mtumwa wa uchezaji wa mpira ndio unaweza kucheza vizuri.
Sawa sawa. Pia.
Lakini ukiwa hauwi mtumwa wa kitu unachokifanya hauwezi kukifanya perfect. Kwa hiyo mimi ni mtumwa wa muziki na muda mwingi nakuwa hata wife na baba, nikiwa studio sitaki simu, sitaki nini, sitaki nini.
Sawa.
Na yeye anajua kabisa muone akiwa studio.
Hongera. Turudi kwenye maisha sasa tulipokuja kuyaanza. Sasa tumfahamu Bwana Tunda, tumemfahamu juu juu tu, Tunda Man, Tunda Man. Tunataka turudi kwenye jina la Halidi. Yaani Halidi alizaliwa wapi? Mwaka gani?
Mimi nimezaliwa Manzese. Nimezaliwa Manzese, sehemu moja inaitwa Argentina. Ndio mahali ambapo mimi nimezaliwa.
Ndio.
Na elimu yangu ya msingi nimeipata shule inaitwa Makurumla Primary School, au sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere, iko pale Mwembe Chai pale.
Sawa sawa.
Ndio shule ambayo mimi nimesoma. O level nimesoma Forodhani. Nilikuwa nimeenda town kidogo, niko posta. Tulichaguliwa, sio kufaulu. Maana unachaguliwa. Tulichaguliwa tukaenda form 1 mpaka form 4. Baadaye nikaenda Makongo kwa sababu ya mpira. Kipingo alinichukua kwa sababu ya kucheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu ya muziki yalitokana wakati niko street, nilikuwa nachezea timu moja hivi inaitwa Friends Ranger mpira Magomeni pale, na kocha wangu ni Mzozo.
Magomeni.
Kwa hiyo yani kwa hamna mtu ambaye alikuwa anaamini kama mimi naweza nikaja kuimba. Hakuna.
Una labda kwa sababu ya combination ya kwako wewe na Eli Mzozo jinsi alivyo. Yaani kuna vitu ambavyo mna mechi.
Yani mimi nilikuwa yani mimi kwenye mpira nilikuwa wauni hawezi kukubali yani mimi sipokuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa yani kwenye mpira unajua. Sasa siku ya kwanza tukaenda kucheza mechi, ilikuwa hizi mechi za Kinesi. Kwa tumeenda kucheza mechi pale Sinza pale uwanja wa Kinesi.
Sawa sawa.
Wakati tunarudi nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Credo Mwaipopo, alikuwa anachezea Yanga.
Na mwenzio ameenda sana kwenye mpira.
Yule kameenda sana. Sasa yule mwana kwa niko naye karibu sana. Kwa hiyo kila siku mimi namuimbia imbia, ujue anatunga mistari yangu tu ghetto.
Ndicho bado uko shule.
Kipindi hicho hapana. Maana shule darasa saba nimeweza mwaka 2000. Nimeweza darasa la saba. Kwa hiyo 2000 na 2000 hiyo 2000 hiyo nikapata msiba wa mzee wangu akafariki.
Pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo 2000 ile nilivyoingia form 1, nilivyoingia form 1 Forodhani 2001 ndio kisa kipindi kile sasa nikawa niko shule, labda kwenye masherehe sherehe ya shule, kuna kipindi alikuwa Duli anakuja pale Forodhani tu, anakuja tu kula tu pale.
2001 hivi.
Kwa akija tu anapomjalia ile
Mr. Misifa.
anasema, "Jamani Duli ndio yule." Ya mimi niko form 1, Duli ndio Julieta kupenda kwa dhati na kinde kinde. Nikakumbuka kile.
Julieta.
Kwa nikasema, mimi mbona naweza kufanya kitu kama kile? Yaani kama natamani hivi, unajua ile. Alafu nilikuwa namsikia sana mtu mmoja anaitwa Feruzi. Kipindi hiko mimi niko ndo unajua form 1 ile madaftari yamejaa mavesi, unajua ile. Unaandika vesi za mtu, vesi za mtu. Kwa pale nikaanza yes, das Nundas.
Daznundas. Yes. Alikuwepo hapa wiki kama mbili nyuma hivi.
Feruzi. Da, yule jamaa ameniconvince, yaani amenifanya mpaka nimekuwa na muziki. Maana kwa namsikiliza muda mwingi namsikiliza yule jamaa kuliko kwa pale nikaanza kuingia kwenye muziki taratibu wakati niko form 1.
Sasa.
Japo nilikuwa sitaki watu wajue kama nafanya muziki. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ramadhani Shaweji yuko shule, niko naye huko Forodhani. Ndio alikuwa naye kama anachana hivi. Kwa hiyo tukikutana tulikuwa tunapiga mistari nini.
Mnatiana wazimu wenyewe.
Kwa hiyo ni form 1 ndio nikaanza kwenye muziki. Imeendaenda form 2, form 3, lakini kwa sababu maskani kwangu Manzese hataki kusikia swala la kuimba ujue.
Wahuni nini?
Hataki kusikia, yani wao wanataka mimi mpira tu. Na kwenye mpira ni siku ya mechi wanakuja kuniokota kabisa nyumbani, wananifuata pale nyumbani kibao, yani oya leo bwana afisa jua Mdinge amefariki.
Twende.
Kwa pale nyumbani pale kwa free tu bi mkubwa yani hawaambii kitu.
Ah.
Unajua wakija wananichota kama upepo. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo maisha. Kwa mimi nikawa naimba. Kana imba imba, kuna sister yangu mmoja anaitwa Violet.
Yeah.
Nikaani anaambia brother wewe.
Violet yupi wa Matonya au mwingine? Ah.
Huyo sister yangu anaitwa Violet. Kabla hata Violet ya Matonya bado.
Okay.
Kwa hiyo akaambia bwana usiimbe bwana leo, usicheze mpira bwana. Sababu akawa nimerudi nimeshughulika huko bwana, usije golikipa alipo.
Golikipa tena ushajirusha sana golini.
Afu unaweza kushangaa una shilingi 10,000 tu. Afu ushaumia sana. Kwa kujitibia kwake si mchezo. Kwa hiyo maisha ndio akaja kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nikutana na Credo kipindi kile. Hapo Credo tunakutana naye katika masodo ya
Viwanja madasa makaratasi.
mpira wa makaratasi hapa. Ndio tunakutana. Kabla hata haijakuwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa kwa timu moja ya Red Star ndo nachezea kabla sijaenda Friends Night.
Hajaenda kule. Sasa.
Kwa tumeendaenda tumemaliza form 4 ndio sasa tukapoa kwa sababu mimi nilivyoenda Makongo kiukweli. Ika muda mwingi yani una mpira tu yani shule sio sana wala nini.
Tena kipingu
Kwanza kipingu hata usipoingia class kidogo sometimes unaona unajua unafanya vizuri.
Halo darasani kuona uwanjani fresh.
Utafundishwa tu mwanangu. Kwa mazingira yakaendaenda nini yakaendaenda ndio mimi nikajikuta naanza kupenda muziki na mara ya kwanza nikaenda Zero Brain pale.
Kuko fire pale.
Kwa
Kwa kuna watu fulani wanakaa, wasanii wengi wanakaaga pale.
maskani.
Maskani tu wamekaa. Unajua zamani kama Marekani. Tafuta chimbo lao nini, watu wamekaa madeleki yako.
Kila mmoja na empire yake kule nani.
Madeleki yako nyuma nini. Kwa nikaenda siku ya kwanza pale nikasoma mchezo, nikaangalia mazingira. Na mtaweza kweli? Mtoto wa kiume hapo mfuko wangu kama bishoke la. Nikaona basi sio kesi.
Wajiangalia hatufanani mzee. Tunafanyaje sasa?
Hapo sasa hivi wimbo nilikuwa wanao wale pale.
Kama wao.
Yaani wanao lazima wawe washikaji. Kwa nikachili, siku ya kwanza sasa nimefika pale. Kwa sababu mimi Kasimu niko najuana naye Kasimu. Sasa Kasimu ndo nikamkuta naye chimbo lile naye yupo. Kwa nikajipenyeza kwa Kasimu kwanza, kapiga piga naye story. Sasa wakati na sije pale imba imba zile kuimba imba zile. Nikakutana na mshikaji wangu, mshikaji mmoja anaitwa Mdax. Yule Mdax alikuwa haambii kitu. Na mie alikuwa haambii kitu, yani mimi nikiimba, oya nyinyi wote. Sababu Mdax kama vile pale kontaa pale yani. Anaambia sikilizeni udogo, msikilizeni huyo. Mimi nikiimba makofi watu wanashangilia kama shatoboa hivi.
Ngoma gani hizo ulikuwa unaimba kipindi hicho ambazo
Kwa chana kwa ngoma yangu moja, oya washikaji mmemwona Pita akapita. Nilikuwa na mshikaji ngoma fulani hivi idea fulani hivi tofauti hivi nimesahau sijui ni ile.
mieyusho fulani tu.
Kwa nikaenda ngoma wewe. Kwa hiyo mchizi sasa kwa mshikaji wangu anakaa upanga kwa nyuma kule chuo cha Mzumbe kwa nyuma.
Mzungu.
Ndio mshikaji anakaa. Kwa mchizi ikifika tu mida, oya ibuka. Akawa anapiga simu Sheani. Mimi kwa hata goboli.
Hapo wewe huna simu.
Goboli sina. Goboli na mwanangu Sheani Rashid. Kwa hiyo akapigiwa simu Sheani Rashid. Awa wewe unaitwa huko wa.
Unapewa taarifa ibuka huko.
Kwa kweli baadaye yule Mdax akaambiwa asimamie studio yetu ya Midman Record.
Hapo tunaenda kwa miguu hapo.
Hapo mchizi akamwambia Jo kufikiria kwake kama mafikiria na kiki distance kutoka Manzese mpaka Fire. Kidistance pale tata Makurumla tata Jangwani Kibuka huko pale kama upepo.
Fresh tu.
Nachukua wanangu wawili tunadondoka. Kwa maisha kawa kwa hivyo kwa nikawa niko Midman Record pale.
Haya.
Midman Record ndio nikarekodi hiyo ngoma. Wewe washikaji muona upita kwa pita. Nikarekodi hiyo ngoma Midman Record pale.
Yeah.
Kurekodi hiyo ngoma sasa wakati naenda pale kuna niko na record afu maskani ndio pale Fire. Kwa tukienda Fire pale nikakutana na Seif Shabani Ramadhani Matonya.
Matonya.
Akutana naye pale. Matonya sasa star ana goma lake moja, namtafuta mrembo. Mwenye simu mrembo yule.
Cheza naye kwa mrembo kama yupo ajitokeze.
Mzee mrembo yule. Sasa hivi ngoma yake ndio liko
Inaenda.
akifika mnamnga ndo Matonya huyo.
Matonya tena.
Star yeye.
Shavu lishaanza kukubali.
Shavu lishaanza kukubali. Kwa Matonya kupo anakaa kwa kina Ismaili. Pale Fire kwa nyuma, Big Smaranto.
Suma wa Fat 9. Ah, okay.
Ismaili wa nani? Wa dogo mshikaji mmoja anapenda muziki tu. Alikuwa anakaa pale Fire kwa nyuma kidogo. Kwa tukawa tunaenda pale chini chini nini nini nini. Kwa hiyo Matonya baadaye kuna matunda mbaya. Basi tufanye kundi.
Nani ngoma?
Mimi na wewe. Ai, sasa mimi kusikia kundi mimi na Matonya kishakuwa star. Nikaona sio kesi.
Walete.
Fresh. Kwa sasa ngoma yetu ya kwanza tukodi ngoma gani? Violet. Violet. Sasa Violet ndio yeye nikamwelezea kwa sababu ile Violet kwa ushaandika nzima ile. Na verse mbili. Kwa akasema yote nimeandika mimi.
Wewe ndio umeandika ile. Yote umeandika.
Yaani mimi wakati nakutana na Matonya ile Violet nzima ninayo kwenye kichwa changu. Kwa hiyo akawa anasaidiwa na Bosnia wa Tanga ndio bosi wake.
Okay. Yeah.
Akampigia Bosnia, bwana mimi na mdogo wangu mmoja hivi, yuko fresh nini nini, piga naye ngoma.
Yeah.
Kwa Bosnia akaenda akatulipia kwa Marehemu Roy. Tufanye hiyo ngoma. Kwa tukaenda kurekodi.
Ages record, yeah.
Kwa tukaenda kurekodi hiyo ngoma. Kufika kule sasa mimi kipindi kile sijawahi kuimba ujue. Je, ngoma zangu zilizotoka kama mbili hivi nimechana. Kwa tumefika kule studio kule. Yaani natetemeka kinoma. Kwanza Roy kwa star. Yaani Roy producer mkubwa.
Roy enzi hizo mkamati. Wanasikika watu huko wanafanya ngoma afu wanaenda kumalizia kwa roho.
Kwa Roy. Kwa mimi nikadondoka pale kwa Roy. Watu akaingiza verse yake. Verse yangu mimi kila nimepambana nao sana ile verse yangu. Yaani kama sijatunga mimi. Studio nimepambana nayo ile verse.
Mpaka mimi mwenyewe nikamwambia naye, sikia Matonya, malizia hii verse ya pili, mimi nitoeni.
Umebariki jambo.
Yaani nikasema naye mimi bado nabariki jambo.
Liende.
Liende. Matonya akamalizia verse ya pili, ndio ngoma akasikia redioni. Kwa kuanzia hapo sasa ngoma ikaiti kinoma ile. Kwa nikasema
Violet imeenda. Imetoka mrembo akaingia na Violet, zote zimeenda zile ngoma.
hapo sasa. Lakini Violet sasa ndio ilikuwa noma.
Ikaenda zaidi ile.
Maana Violet ilikuwa kila sehemu ukipita usikia verse ya kwanza hapa usikia hey! Kasema 2004 kwenda 2005. Kasema halo. Kaenda enda ngoma metiti, nikafanya backup kwa Matonya kiimba na nafanya backup kwenye show zake.
Kwenye show hizo. Unaona jinsi lakini kwanza mtaani, yani kwamba ukipita ngoma unasikia imeenda, alafu utakiwa uwemo haumo, alafu matitu anaamini wewe unaweza, alafu umeshindwa kufanya kitu.
Ilikuwa yaani ilikuwa najisikia vibaya kidogo, lakini najisikia vibaya, najisikia vizuri sana kwa sababu ilikuwa jamaa tuko yani iko poa na mimi. Yaani japokuwa alikuwa sehemu kokote kama tukaandika huyu, lakini ilikuwa anakuja ghetto nini nini.
Ilikuwa familia tuseme.
Bana ngoma mwana ikaenda viral sasa. Ukipiga simu anapokea mwanamke. Fanya hivi atokea hivi kuna oho. Kwa hiyo mimi Matonya Seif Shabani kaokoti simu tena.
Same Shabani huyo.
Kipiga simu yuko mtano kidogo anakupigia. Sasa kichwa niuma zaidi. Kichwa niuma zaidi. Kuna siku bwana akanichukua Matonya. Tukaenda Kenya, Mombasa. Mimi mgeni ujue, mimi sina chochote ujue. Yaani sijui chochote. Nikaenda Mombasa.
Mombasa.
Kuna sehemu moja kwa nafanya show inaitwa Jambore, inaitwa Mamba Club. Ukumbi mmoja uko chini hivi. Tukaenda kufika hotelini nini nini. Fresh. Baadaye nini tukavaa vaa nini bwana? Matonya akapiga simu bwana, muda wa show umefika.
Ndio hiyo.
Kwa mimi na Matonya nini? Tumechomoka kwenye taxi. Tunaenda kwenye show.
Ndio.
Tumefika kwenye show, tuko pale nje pale. Bosa anakuja, bosa kama wanne wanne sita hivi. Sasa Matonya dereva anaendesha.
Wageni hao.
Matonya amekaa siti ya kushoto, mimi nimekaa siti ya nyuma.
Pembeni.
Au sio bwana? Tunaenda kwenye show.
Yes.
Kufika pale, mabausa wangu wamefika pale chwa, wamemchomoa Matonya, wanamkimbiza kwenye stage. Sasa mimi nafungua mlango naenda, mimi nikamwambia ah, wewe tulia. Bosi nimekaa nje pale. Show naisikia nalia ndani, mimi niko nje. Kabidi nitafute kwa sababu hata hanijui.
Watu hawakufahamu hapo. Wanamjua Matonya.
Afu Matonya yeye wamemchukua Matonya anasema kama yuko na mtu wala nini. Wamembeba moja kwa moja mpaka kwenye show.
Sasa
Mimi nimekaa nje. Kwa sababu bosi wangu, ah, wewe huwezi kuja Matonya, wewe kaa nje. Nikakaa sasa mimi kule watu wa Kenya.
kiangalia ugenini unakoaje?
Nikatafuta kimti fulani hivi nikakaa, kabla sababu ile gari kwa ninamsubiria ile. Kwa gari ili hapa tunamsubiria, mimi niko hapa. Kama huko sijaingia lakini nisije kuachwa.
Lakini kwenye gari siwezi kukosekana.
Nikaa nimekaa.
Sasa hiyo akili ya Manzese ikabidi itumike sasa.
Kasema baba, wewe mtu ni relax. Akaja bwana mmoja hivi aitwa Saddam. Wewe bwana simsawadi leo. Akaja kama vipi bwana? Mtoto mmoja la Kiarabu bonge bonge tu. To Saddam akaja bwana, wewe vipi? Ah, fresh mambo, ah poa vipi? Ah, fresh bwana. Huyu jamaa anapenda sana muziki.
Ndio Saddam.
Saddam. Nika namhadisia bwana, bwana mimi nimekuja hapa 1 2 3 4 5. Ah, basi mimi nikulipie. Sio shilingi kiingilio, sio shilingi 20, sio ilikuwa Kenya, sio shilingi ngapi. Nikulipie uingie. Kwa naye kama mimi kile naweza kaingia ndani watu wengi huko. Nikapishana naye.
Katoka
Afu mimi sijui niko wapi. Kwa mimi nimsubirie hapa hapa. Ah, hilo wazo zuri. Basi mimi mwenyewe niko anaonyesha liboni sio kwa mimi nishaingia huko.
Ribbon kama kashaingia klabu katoka sasa, alama akitaka kurudi.
Kwa mimi fresh. Kwa mimi basi mimi tukae wote, wewe huwezi kukaa peke yako, wewe mgeni. Mchizi nikaa naye. Mchizi kana oya mchizi anamwimbia magoma sasa. Sisi tuko pale nje. Mchizi anamwimbia magoma mchizi.
Alipia show ya ndani anapata show nje.
Oya nje jamaa mchizi nampigia magoma. Mchizi. Ah, mchizi wangu ana enjoy nje kuliko ndani. Ah, hebu rudia ile fulani ile. Nairudia mwanangu. Sasa wewe sina kampani na mwanangu bwana nipige migoma hapa hapa nje. Anamwimbia mwanangu magoma, mpigia magoma, mpigia magoma. Mchizi anafurahi kinoma.
Jamaa akanijia shilingi 50 sijui ya kule, sijui shilingi 50 kama 10,000 ilikuwa ya huku ilikuwa.
Kenya way back. Mm.
Akanijia 50. Bwana sikia wewe hii namba yangu ya simu kaniandika, namba ya simu kaniandikia bwana.
Yeah.
Kwa sababu Matonya baadaye alivyokuja, vipi Tunda? Bwana fresh umeniacha bwana. Bwana watu wengi. La, sio kesi. Bwana nikilalamika bwana mtu gani?
Jambo lishaisha.
Ishaisha. Bwana mwanangu basi ndo kampani nini, kaingia kwenye taxi hotelini. Kesho sio kwamba show sio wapi, kwamba Matonya sikia kwambia. Mimi naomba gari nirudi Dar es Salaam. Yaani wewe utaendelea safari na show zako. Sasa hivi kutoka kama yuko nje bwana, kuna mbu mpaka garini.
Siwezi.
Akanipandisha gari, mimi nikarudi, akaendelea.
Sure.
Kufika pale sasa, nilifika nyumbani nikawaza sana. Nikasema zile si dharau zile. Mimi nafikiri mimi kuimba najua ujue. Yaani mimi nina imani hiyo. Sasa kipindi kile nikaenda Baucha Record.
Mm.
Matonya yuko anafanya tour sio Mombasa, Kenya.
Mm.
Nikaenda Baucha Records. Nikakutana sasa, nikakutana na Maneke. Ambaye Maneke kipindi hicho nilikuwa nishakutana naye Midman Record, alikuwa anakuja kujifunza. Alikuwa anafanya kwa shule kabisa, ana studio. Maneke alikuwa na producer Jonas alikuwa anamfundisha.
Mm.
Kwa hiyo nikakutana na Baucha. Nikakuta Baucha, nikakutana na Maneke. Kwa Maneke akawa mwanangu.
Mm.
Kwa Maneke ikawa sasa anapiga mabiti pale, alipita 100.
Hapo na yeye ana hamu ya kutoka manake.
Na yeye toka.
Naona hamu ya kutoka sasa.
Yeye anapiga mabiti pale, afa akimaliza kupiga mabiti.
Mm.
Tunahesabu magorofa. Tata tuko Mnazi Mmoja. Tukivuka tuko Magomeni, Maneke mbele anabaki Magomeni.
Unaunga
Haya, abaki Magomeni Mwembe Chai pale, mwacha Mwembe Chai, mimi nachimba.
Argentina home tena.
Nachimba Argentina huko. Kwa hiyo ratiba yetu ikawa yaani bei ile. No miss. Lakini mimi nampitia yeye.
Mbele.
Kana tukarekodi ile Neila ile.
Mm.
Nikapiga verse moja pale.
Hebu tupe Neila kwanza, watu tukumbushe Neila zamani bro. Hey, magoma zamani tukumbushe kidogo.
Ile ngoma Neila nilitunga, yani nilikuwa nayo muda mrefu.
Hey.
Kwa hiyo Maneke amempiga piga magoma.
Mm.
Akasema ile mwili unatamani, ile mwili unatamani, nafsi natamani, macho natamani Neila. Ile noma ile.
Tupe verse ya kwanza pale bro kwanza.
Neila kumbuka, taswira vuta, do you remember wapi Tunda nimekukuta, ila najuta, hujankumbuka, ukiniona macho yako yatakusuta. We Neila sikia ninayokuambia, ninakupenda ila ndo umewaiwa. Sina hasira, mi sina hila, kwenye mapenzi ndo nishapoteza dira. Masura kikumbuka, na mwili unashtuka, na nywele ikingusa kabisa, na wewe seka, ninateseka, huzuni umenifika, kamba ya upendo na hisi nimekatika mama. Mwili unatamani, nafsi natamani, macho natamani.
Ah. Ngoma ilienda sana mzee.
Ile ngoma tu kwanza tulivyorekodi ile ngoma ni tuna rekodi leo verse yangu.
Mm.
Akasema hapa tumtafute mtu wa hip hop apige verse ya pili. Kwa nawaza sasa sina hata mwana mmoja. Nawaza namweka nani? Sasa nikanamwonaga Profesa Jay anakujaga kwenye mechi za Frensi.
Mm.
Kwa mimi Profesa anipenda kinoma.
Mm.
Sababu nikicheza mechi ananitia.
Jambo kidogo.
Ndio maana mwanangu mdogo wangu wewe tanua salimia hii. Maana nafanya sana kazi golini. Kwa sikio nikachukua CD yangu nikaenda hadi kwa Mzozo.
Mm.
Kwa Mzozo msikiliza hii. Mzozo tukatoka kwa Mzozo kwake kasikiliza. Ah, wewe.
Mm.
Wewe mie. Ah, so wewe. Kagoma kabisa. Sasa wewe mie. Kaka namwimbia, ah kweli wewe. Kwa unatakaje wewe mimi nataka Profesa Jay huyu apige verse na kupiga Profesa Jay si mchezo.
Mm. Yupo on fire.
Oh, katika hip hop mzima pamoja kwa Profesa Jay. Sasa kabisa kama siku tatu siku nne hivi.
Mm.
Siku tunacheza mechi. Baada ya mechi Mzozo amekaa na Profesa Jay hapa.
Ukaona ile hali ukasema jambo limeisha.
Ajabu bwana akaniita tu njoo bwana, nikaenda kwa wewe sasa sikia. Mchana kwa mwenyewe hapa kaka yako.
Unaanzaje sasa?
Bwana blaza mimi naimba bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. CD yangu iwapo. Twende kwenye gari. Kaka kwenye gari katia CD. Gong gong gong. Ai! Ngoma kali.
Mm.
Ina bwana ngoma yetu hii mimi nikiingiza verse humu kwenye hii ngoma.
Kuna mawili. Naweza usikusikilize wewe kwa 100% ukasikiza mimi. Cha msingi unaona yule akamsha Chidi Benz. Unaona yule? Yule ndio anafanya verse yako. Kipindi cha Chidi Benz kama ana ngoma nice star kama ana ngoma mbili hivi. Afanye verse yako. Akamwita Chidi njoo. Hebu sikia ngoma.
Kaja kaitwa na bro.
Kaitwa na bro njoo. Sikia ngoma. Akanasikiliza. Sikiza na ngoma, kasikiza ngoma, basi sasa sikia. Katia verse.
Kaambiwa na prof.
Katia verse.
Anafanyaje sasa kama mkubwa kashasema?
Kama mkubwa kashasema. Lini? Kesho. Sasa kipindi hichi sasa studio Baucha kaihamisha, kaipeleka Magomeni. Kwa hiyo nikafika studio bwana msubiri Chidi Benz. Chidi Benz bwana kadondoka saa moja moja usiku. Kadondoka pale katia verse yake. Unajua kwenye ile verse alikosea yale. Kuna siku mstari mmoja alikosea, neno moja alikosea. Yeye hata mimi niko studio bwana najua kama akosea. Ila kumwambia umekosea.
Unaanzaje?
Nikasema baba, yeye
Neno gani hilo?
Nikaya kaa ya wani, nikawa kaa ya wani.
Nikawa kaha ya wani.
Yeye akasema nikaya kaa ya wani. Baada kusema nikawa kaa ya wani.
Na enzi hizo tunapiga ni one take two.
Lakini hiyo mimi nikimwambia alikuwa na uwezo kuirudia, lakini sasa mimi nikawa naogopa kumwambia kama umekosea.
Una hofu. Chidi.
Chidi mwambie umekosea. Ah we.
Mtoto mdogo wewe.
Nikatulia kimya, nikaingiza ile verse, ndio ile nyimbo ikakamilika pale. Na ile nyimbo ndio imenitambulisha mimi katika ulimwengu wa Bongo Flava.
Ngoma ya kwanza hiyo.
Ngoma ya kwanza watu kutambua kama huyu sasa ni msanii.
Rasmi. Ilikuwa mwaka gani unakumbuka?
Ilikuwa mwaka 2007 mwanzoni. Yaani 2006 2007.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hiyo ngoma ya Neila wewe kwako ilikuwa ni turning point ya kwenye muziki kutoka kwenye maisha mengine
Kabisa, yani hiyo, yani hiyo ndio kila mtu akajua kumbe Kapteni Tunda ni mwanamuziki.
ya mwanamuziki.
Sababu kipindi mtu kama nusu mwanamuziki, kwa sababu yani mtu haelewi yani.
Lakini unajua bro, wakati uko pale uko Forodhani pale na mwalimu na Makongo ulikuwa sayansi. Na ulikuwa unataka kuwa daktari. Ghafla vitu vikaisha.
Na nilikuwa noma. Yaani masomo ya sayansi yote.
Vitu viliisha vipi? Pale vitu viliishaje?
Kwanza form, yani kwanza kuanza form 1 mpaka form 3, pale form 3 ambapo tunachagua kombi pale. Kuna mwalimu wangu mmoja hivi alikuwa ni headmistress. Aitwa nani yule? Alikuwa ananizie. Unajua kumzimia?
Sasa hivi si una hela? Ushamsahau. Na mtu alikuwa anakuzimia.
Hamna yani. Mwalimu aitwa nani bwana? Nitamkumbuka tu. Umeona bwana? Alikuwa ananiita ofisini kwake. Ananielewesha. Unajua kuelewesha? Kwa sababu angalia hii hesabu na hii. Angalia sio physics sura B. Angalia yani wewe una yani masomo ya sayansi yale yote yale. Ni B A B hivyo.
Tukasema bwana Halid. Halid na malizia jina hili.
Khalid Ramadhan Tunda.
Khalid Ramadhani Tunda. Tukasema bwana Khalid atakuwa daktari, yani
Kabisa.
100%.
Kwanza watoto wanaosoma na mimi hawaamini mimi naimba. Yaani ilikuwa mimi hesabu mathematics sijawahi kupata chini ya A. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaumia kinini, mwalimu wangu mimi ananiita, hebu tulia basi, sio nini nini. Kwa sababu akisikia ovyo ovyo Tunda yupo. Akisikia sio toka kama kamari Tunda yupo. Akisikia sio toka kama nini Tunda yupo. Afu kwenye kufaulu yupo. Ah, haiwezekani. Ananiita. Nakaa naye ofisini. Chai nipeni na chai na kunywa.
Chai ya kunywa walimu na kunywa wewe.
Na mimi nakunywa. Ananiambia unasikia maisha uje kusoma, wewe una akili, Mungu amesema una cream, Mungu ameshakusaidia. Hapa ni kumalizia tu, afu ushabakisha mwaka mmoja tu. Malizia form 4, simalizia si nini. Namsikiliza. Nikitoka pale, yule yule mwanzo. Kuna kipindi tulifanya, tulikuwa cheza, tulikuwa tukutu, tulikuwa cheza kamari ya karata ile.
Sana zile.
Kuna chumba fulani hivi, kilikuwa ni chumba cha walimu zamani walimu kupumzika. Afu kikauliwa kile. Chumba kile kilikuwa kina kufuli, kile kifunguliwa.
Kinahifadhiwa hiyo wale.
Yaani matumizi taangalia.
Kuna matumizi mengine tutaangalia.
Kwa sisi sasa tulikuwa ile kufuli ile tumenunua kufuli nyingine kama ile. Ile tumeivunja. Afu tumenunua kufuli nyingine kama ile.
Kama ile ile.
Kwa hiyo tukitaka kuingia kucheza,
Mnafungua tu.
Tunaifungua, tunaucheza, alafu kuna mwana mmoja ambaye yeye mstaarabu tu kuja darasani, tunampa ile kufuli, tunafungua ile. Anai ba sasa saa ngapi?
Tufungie
Kasoro dakika 10 mwenyewe akitoka tu.
njoo.
Ndio fungue huko. Tukibaki humu unajua kazi kwako. Kwa hiyo yeye atufungia, kwa mwalimu wote akipita pale kwenye ofisi akimna kuna kufuli au hamna kitu. Sisi tuko na cheza kamari. Kwa kuna kipindi wakaja wanafunzi wa jitegemee. Tukawaingiza mule mule ndani. Yaani wanafunzi wajitegemee. Tukawaingiza
Na walikuja na mishe nyingine tu, sio za kishule.
za kamari. Huko tu wanao wacheza kamari na sisi wacheza kamari, kwa tukakutana wacheza kamari wote. Tukaingizwa mule ndani.
Kaenda kupiga show moja sasa.
Sasa mule ndani tukazulumiana, yani ndio kwenye kamari mtu sema hiyo sio kule, sio kule, sio kule, sio kule. Vurugu likatokea. Tuko ndani tumefungiwa na mwana.
Na mwana huko.
Mwana ajui kama
Na mwana anahesabu masaa yake yani.
kwa siku tunauana huko. Sasa mwalimu kapita kaona kuna kama kuna makelele. Kuna nini? Kama tunapiga makelele, mwingine akachukua kwa sababu kuna vimeza na nini, vimeza na viti vile. Mtu akachukua kamrushia mwenzake, yani kwa ugomvi.
Koze kesi kasika nje huko. Kutu.
Sasa bwana, jamani kuna watu, mwalimu anasema. Mwalimu sio kuna watu. Oya, ule mlango je, kwa sababu yule mwenye funguo akagoma kufungua. Kaja nikifungua, nikisema nafungia ndio nimewafungia hapa, mimi shule sina.
Lazima.
Vunjeni. Kwa sisi wenyewe kwa kusikia mlango unavunjwa kule.
Oho.
Kila mtu kasema mimi kapiga na wewe kwa source pia mimi na wewe kwa mwanangu, tuna discuss huko inakuwaje.
Tunasovu vipi sasa msala?
Sasa kwenye ule dirisha nani kuna mpapai, ni ghorofa ya pili ile. Kuna mpapai ambao unaenda hadi chini. Kwa hiyo ukitaka utoke ule mpapai ule, kwa sababu kuna ukuta wa shule na hii wizara sijui ya maji sijui nini imepakazana. Katikati ndio kuna mpapai. Kwa hiyo ukiushika ule mpapai kwa wakati unashuka chini, usifike chini. Yaani wewe uende hadi mguu unashikilia ule ukuta wa nini ule wa wizara sio nini.
Ukuta
Alafu anaondokea wizara. Alafu wizara anataka geti ya wizara na anatoka nje. Sasa kuna mmoja hivi bonge bonge. Kapitiliza hadi chini. Sasa kutoka lazima aende kule kwenye geti ya shule kabisa ile.
za shule
Kwa shule kuna mlinzi. Akamatwa mmoja ngumi, wengine wote tumechimba. Alafu akamatwa ana uniform za jitegemee. Ana damu kibao. Sasa mwe ndani siku wanapasuana.
kashapasuka humo ndani.
Oya, ile mwalimu yule akakamata yule, akamata yule, akapiga simu sijui mwalimu wao sijui jitegemee, akaja. Yule mwenye tegemea sikia kuja pale. Sababu mimi kesho yake shule sijadondoka. Na kwa hiyo kesho tukaenda shule kwa nitakamata. Yule mwanafunzi mwalimu wake ajitegemea akampiga. Akataja mmoja baada ya mwingine. Lakini sasa kwenye shule ya Forodhani nimetaja peke yangu. Yaani jamaa akataja watu wake ajitegemee. Hapo upande wa huku ajui mtoto ajua vitu.
Wewe kwa mtu wa show.
Yule mweupe yule, huyu atakuwa ni Halidi tu. Halidi yuko wapi?
Hayupo.
Kutafuta sipo.
Lakini leo shule kaja, ndio kaja kapotelea wapi?
Wapi?
Ndio huko.
Sipo. Kama alikamata yule likapigwa ile kengele la kama la assembly ile.
Dharura hizo za saa sita.
Yaani nakutana pale chini likapigwa ile. Kwa hiyo mwalimu akaja kule akamkuta yule mwanafunzi pale akampiga kinoma hadi kasema, "Bora nitafuta mimi sipo." Sasa mimi nawaza naendaje shule? Kesho yake sijadondoka shule. Nawaza ndio abiria wa shule shafukuza. Yaani mimi kasema hapa hapo sijifukuza mwenyewe. Kama nikirudi wewe nakutana barua. Kama siku 5 hivi siku sijaenda. Siku ya 6 nikasema bwana ngoja niende.
Potelea mbali.
Chwa nikaenda hadi shule, kufika shule nikakutana na anakuja moja moja kajibeka kwa headmistress. Sasa mwanangu.
Si apige mwanangu tena.
Oya siku ile unajua mimi tangu nizaliwe sijawahi kuomba samahani. Kwa mimi hata kama nimekosa, nilikuwa na tabia mbaya kishenzi. Yaani nimekosa lakini siombi samahani. Na kama vile kuomba samahani kama vile kama unajiemea usho, nilikuwa siombi samahani.
Siku hiyo sasa.
Oya, ndo nimejifunza kuomba samahani siku ya kwanza.
Mpaka headmistress ashangaa, leo imekuwaje Alidi?
Kwa sababu nafanya makosa kibao.
Namweka chini namsema, naongea naye kama mwanangu.
Sisemi nime samahani mpaka nachimba.
Leo katoka nyumbani kaja ofisini direct.
Na sijapitia kokote. Kwanza nimechelewa. Yaani kwanza niko ofisini kwanza nimefika kama saa 3 asubuhi. Yaani kwa sababu muda wa shule. Alafu nikaingia ofisini. Mwalimu afungua ofisi yake tu chini nikuta mimi niko ndani. Kwa mwalimu.
Mimi anashtuka kwanza.
Ah, vipi? Hivi najua ulikuwa ni wewe mimi. Nikamwambia mwalimu, mie.
100%.
Yaani bwana kisoma so mie. Kama mna shule itakao niamini kwa somo. Ni mie. Kwa hiyo tufanyeje? Kabla mwalimu ni wewe mimi nishaacha mimi kwa leo kwa mtoto mzuri. Yaani wewe nimemtia maneno mwalimu.
Samehe.
Ah, mwalimu nimemtia maneno kweli. Kweli. Shika Biblia hiyo. Ufanye
Apia.
wapi? Akasema Biblia tulete. Alifundisha maneno kwa jina sijui anasema mimi. Nasema naacha mwalimu, naacha. Basi sikiliza. Ngoja nimite mwalimu nidhamu sijui nini nini. Kaitwa mwalimu wa nidhamu. Kabisa sikiliza. Wewe chukua huyu kamchape mbele ya nani? Bakola kazi sijui kamtajia sijui bakola tatu sijui tano mbele za watu, alafu sema kwamba akirudia tena nafukuza shule. Kafundishwa.
Kaenda kwa maelekezo yani.
Hapo headmistress akati anatoka, anabasikia weka daftari, weka daftari nyuma. Chukua daftari weka nyuma, kupiga usomie. Ah, huyo kwa nipenda yule dada. Tamtafuta yule. Nikaweka daftari hapo utakuumia hapo, hapo siumii. Ngenge nimepeleka kwa bwana sasa apigwe bakora. Nikakaa bwana apigwe bakora. Bwa! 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 Si tano zile. Jamani akirudia tena mfukuza shule. Ah, darasani. Mwalimu safi sana mwalimu bwana fresh bwana.
Amekuponya na msala wa.
Nimeona da sana kuongoza. Ah, dada dege mwalimu. Ah, wewe unamtafuta. Nimpe ST.
Ufanye hivyo, mimi nitakukumbusha hiyo swala la kumtafuta teacher.
Na nimpe ST kweli mwalimu wangu.
Yes. Kwa hiyo pale ndoto za udaktari ndio zimeisha pale.
Hadi pale uliingia, yani kuna uliingia muziki, uliingia sijui mpira, uliingia usela nao, kuishimaga sana usela ukawepo.
Mpira ukawa nusu huku mziki.
Yaani vile vitu kibao, yani na vitu kibao. Na wewe mwenyewe, yani mimi naweza kusoma dakika kusoma naweza kusoma dakika 10 au 20, daftari nikalitupa huko.
Okay.
Na nikafaulu.
Wakati wa Neila huo, wa Neila, tuseme kabisa kwamba safari ya muziki hasa ilianza rasmi lini?
Wakati natoa na hilo.
Ndio hiyo 2000 na
Na 6 kwa 2007.
okay.
Kwa sababu wakati natoa na hilo alifanya mpaka niache kila kitu. Aitwa Promoter Bonga.
Sawa sawa. Na huyu alikuwa promoter wenu na Alikiba pia alikuwa ndani.
Alikuwa meneja Alikiba kipindi kile.
Yeah.
Aliniletea hela show 400,000 kipindi hicho. Manzese kaunga ngongo ngongo. Bana Tunda bana nina show yangu da West 400,000 hii. Nikamwangalia uka 400,000 ukapatia kosea. Hii yako 400,000 saini hapo. Nikasaini kwa mpokea shilingi 400,000 kutoka jamaa yule anatoka getini pale. Kwa na tuna geti fulani kidogo dogo. Anatoka getini hivi, geti langu kanamchungulia hivi. Mwana kaondoka.
Atarudi.
Huyu mwana hela ifuate huyu. Yaani ndio siku ya kwanza napokea kibunda kirefu. 400,000.
Kinachotokana na muziki au ndo maisha ya ndo naanza kuishika.
Na shika 400,000 ya mara ya kwanza. Na wakati mimi naenda kwenye mechi ngumu, wapata shilingi 30,000 20. Mechi ngumu umedaka mpaka sijui unakofanya kitu gani. Wasifiwa na uwanja mzima wasifiwa. Uchukua shilingi 20, shilingi 30. 50,000 yani umeenda kwenye ndondo ambayo kuna mastaki kibao, kuna sheani, kina machupa, kina nani, umeenda na wewe ndio umeokota 50. 400,000.
Bu tena imekufuata home.
Afu katoa yote yule jamaa. Hajatoa sijui nusu, sijui shika laki mbili. Nne. Sijawahi. Nikasema jamani, ni mpira niacheni, mzozo. Kashika 50,000 usitafute tena mzozo.
Ubaki kwa mwanangu.
Yaani mwanangu tu tena same place. Sitaki tena habari hizo. Geto lilipendeza. Unajua ile kipindi hicho. Umechukua shule redio, kapeti sijui nini.
Argentina kwa Tunda pakang'aa.
Sana ndo tukanafanya show Da West kwa mimi, TMK wanaume family kwa kipindi kile hapo wote na Alikiba, watu watatu.
Bado kuna TMK moja tu.
Mimi Alikiba na au TMK family kwa show Da West.
Wakati huo ndio ilikuwa album ya kwanza Alikiba ile. Alikuwa anasimamia.
Toka kwanza kipindi kile 2000 na ngapi ile?
Ilikuwa album ya kwanza na ya pili.
Itakuwa sababu hiyo kwa sababu na bonga ndio maana.
Yes.
Basi ndio nika show yangu ya kwanza ndio nimefanya performance mbele ya watu wengi. Kwanza nawaza.
Unakumbuka ile machungu ya Mombasa lakini.
Oya. Niliwaza ile alafu siku ya kwanza na Mombasa nilijaza watu kama watu 8,000 peke yangu na yule mwana nikampigia. Yule Saddam na hadi leo namba yake ninayo Saddam.
Njoo.
Yule mwana.
Nao.
Yule mwana nimemwambia kwenye mti. Kwa sababu kwanza nilipata simu nikampigia. Oya mwanangu, mwanangu unasikia ile nyimbo kwa ananiambia nimesikia.
Oya, tambo ndo hili.
Sababu ile nyimbo si nilimwimbiaga. Nimesikia.
Na ila hiyo.
Kwani niamini mwanangu? Oya nikaitwa Mombasa. Tena mimi sijafanya club, mimi nimefanya uwanjani. Kwenye beach fulani hivi ukumbi umejaa watu kibao.
Watu nyomi.
Kipindi kile na Neila na usiku silali na yeye hasina. Basi jamaa niko naye.
Asina nambie.
Jamaa kama sikia, Nani iye baby ala ile.
Asina hiyo. Asina nambie. Ni wewe tu.
Yule mwana nilimpa bata yule mwana. Mfika Mombasa kama sikia ngombe promoter. Huyo mwanangu. Huyo mwanangu asipate stress kabisa. Oh, bwana alinipa shilingi 50.
Machungu.
Bwana ndio alipeleka kwenye maguo na nini, alipeleka ma shopping.
Sehemu zote Mombasa.
Ana hadi kitani kwake ni mitimba.
Pambana hapa ndo empire yetu. Unafanyaje wewe kila kitu fresh.
Kalipeleka hadi mtani kwao, basi mtani kwao unajua watu wanapiga picha na watu kibao. Nimetulia kama yes, sasa hapa ndio niko hapa.
Sasa navimba sasa gani?
Sasa hapa ni wakati wangu.
Album ya kwanza ilikuwa ulitoa mwaka gani? Album yako ya kwanza kabisa.
2007.
2007.
Hiyo ndio nilifanya album nzima.
Okay.
Ambapo kuna Neila, kuna Asina, kuna mengi, sio yangu mbaya, mengi yako.
Na ulifanya chini ya nani producer?
Producer Maneke alihusika sana na Roy. Maneke na Roy, kwa kuna Simon alifanya Roy, alifanya Maneke na album yangu ya kwanza 2007. Kwa baada hapo 2008 ndo nikadondoka ka familia.
Okay. Ilikuwaje kwanza turudi hapo kwenye hii album ya kwanza. Ilikuwa na nyimbo nyingi sana. Lakini nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri ni nyimbo ngapi ambazo unajua zilifanya vizuri sana 10?
Kwa nyimbo 10. Asina ilifanya vizuri, Mwela ilifanya vizuri.
Yes.
Afu kipindi kile kwenye album, unajua kipindi sasa tofauti na sasa hivi. Kipindi kile kwenye album ilikuwa nyimbo 10. Hata kama umerelease ngoma 2, lakini kwenda kwenye show unaimba nyimbo zote 10, zote watu wanaziimba.
Sawa sawa.
Sababu mtu kwa tape zinanunuliwa tape.
Mwendo wa kununua tape zile.
Watu wanasikiza tape huko mikoa huko. Watu kwa sababu mimi niko nyimbo labda nimerelease ngoma 2, lakini nikienda kwenye show kwenye mkoani naimba nyimbo zote na watu naimba nao zote.
Sawa.
Kwa hiyo ni kipindi kile kwa mtu ananunua tape na ana claim tape nzima
Ipo kichwani.
kichwani. Kwa hiyo ni tofauti na sasa hivi.
Hamna msaada wa Insta huo.
Hamna usawa wa Instagram wala Facebook.
Changamoto gani ambazo uzipata wakati sasa unaanza muziki, unasema sasa mimi nafanya muziki? Changamoto ambazo uzipitia.
Changamoto ni wasanii kwa wasanii. So sometimes changamoto ambazo unazipata ni how una record, kwa sababu kipindi kile kurecord tatizo, kushoot tatizo, kwenda redioni tatizo pia. Mimi nilipata mwana mmoja tu Pacha, alikuwa anisaidia sana hayo mambo ya kurecord na kupeleka redio. Juzi kati wakati natoa Badman, siku ya kwanza natoa Badman nilikutana naye yule Pacha. Yaani nimfanya nibeba sana sana katika muziki wangu. Kwa hiyo changamoto ninazopata ni hizo za kurecord.
Ndio.
Kwanza kwenda kurecord sehemu ukaambiwa subiri, kuna fulani arekodi, fulani arekodi, fulani arekodi. Ndio mimi nilivyo hit, kitu cha kwanza kabisa nime production yangu iwepo. Yaani kwa sababu yani kurekodi muda mwingine feeling unapata muda huo huo, lakini ukienda studio ndio maana zamani tena foleni sio ndogo.
Foleni.
Foleni nyingine wanakwambia njoo kesho kutwa. Sio ni uje kama saa kesho kutwa hapo tayari star. Kwa zamani ilikuwa ni ulikodigi yani kama kwenda kwa Makochali, sio kwenda kwa Master J, shughuli ile ile. Yaani hakuna kwenye afadhali. Alafu zamani unajua ilikuwa hamna studio ndogo ndogo. Sasa hivi mtu anaweza kusema naenda kwa mwana, naenda Bongo Project kuna studio tena kubwa kali tu. Sasa nikafika pale kwa mwana wale nipisheni kidogo niue. Na nikapishwa mimi naua. Lakini zamani ilikuwa hamna mambo hayo, studio ziko 3 sio 4, ni hizo hizo 4.
Lazima uende.
Wasanii wote yaani mnakutana, wewe unakutana wasanii wenzako kibao huko.
Kwa changamoto ilikuwa ni
Watu gani ambao unaweza kuwashukuru kwenye muziki wako ambao wamekusaidia sana wewe kuweza kufanya muziki na kufika hapo ambapo umefika hii leo?
kwa mtu pacha wa kwanza kabisa.
Pacha.
Kuna mtu anaitwa Abdu Bonge.
Marehemu RIP kwake brother.
Huyo. Kuna mtu anaitwa Chidi Benz. Alibeba sana. Na wadau wengine wa muziki wako wengi. Lakini hao ni ambao wamenifikia moja kwa moja ujue.
Sawa sawa.
Kwa sababu mtu kama Pacha ndo aliniamini kabla hata hamna mtoto aliniamini. Ndio kachukua ile Neila akaipeleka redioni. Ni mtu ambaye kwa nguvu yake mwenyewe, alafu kwa maana nguvu kubwa hivyo, lakini ile ujasiri tu wa kusema mimi naipeleka ngoma ikaenda na ikaenda, ni mtu wa kwanza.
Kwa nguvu yake.
Ndio nasema mtu wa Chidi Benz tulikuwa familia, aliniamini pia. Tukafanya muziki, afu baadaye nikaja kwa Abdu Bonge. Abdu Bonge ndo alinifundisha vitu vingi vya muziki.
Huko ndo kapikwa na zile fitna.
Yaani huko ndo nikajua vitu vingi vya muziki. Muziki unaenda kulia, kushoto kufai, kulia kunafaa, kulia kushoto kufai. Kwa hiyo ni watu na wadau wengine ambao siwezi kuwataja.
Kapteni, tuongelee kuhusu wewe kutoka sasa mtaani kuingia La Familia. Ilikuwaje ile?
Ana Chidi Benz alini approach tu, alikuja sababu Chidi Benz alikuwa anakuja sana maskani kwetu kule Friends.
Kipindi hicho mmeshafanya naye Neila.
Shafanya na Neila shafanya vizuri.
Imeshaenda vizuri.
Tena ameenda sana sio kidogo. Alikuwa ananiibukia. Na mimi na familia hapa. Tunataka tuchukue tu watu ambao nimepiga nao, Kasimu niko naye, wewe, Dito, sijui nini, tukawa group hivi, nguvu inakuwa kubwa. Nilimuelewa kikweli. Kwa ndo nikaingia na familia ile 2008.
Ngoma Itambae alipiga na Dito ile.
Lakini mangoma itambae manini. Kwa hiyo yani baadaye nikaja kuona kwamba ilikuwa yani kundi lilikuwepo, lakini ilikuwa tuko serious na muziki wetu.
Dito amepiga naye pia. Okay.
Sababu kwanza unaweza kushangaa kwenye kundi mtu anamtaka msanii mmoja, ikawa yani hamna makubaliano ya msanii mmoja.
Okay.
Kwa hiyo mtu akimtaka Tunda au akimtaka Kasimu peke yake, unakuta kuna ugumu mwingine unatokea.
Inabidi wote muende.
Kwa mtu mwingine hawezi kuafford watu wote. Yaani kwa kuna vitu fulani hivi ambavyo
Haviko sawa kwa upande wako sasa.
watu wote hata kuna sababu chini yake akipasua hela atachukua watoto tunaenda.
Hata chini.
Basi shikeni hizi ganji hizi kwa show yangu. Sasa Chidi kipindi kile show yake kwa bajeti yake kubwa. Lakini akichukua Kasimu ambayo bajeti yake ya kawaida hawezi kuafford kwa watu wote na familia nzima. Kwa hiyo nakuta inamuumiza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana kuna watu baadaye kaja bana Chidi, afu kila safi wa Chidi mimi.
Toka hapa. Mdogo mdogo.
Sasa kipindi kile ndo nitoka na familia ndo Chidi nani akaja kunichukua. Marehemu Abdu Bonge. Na Abdu Bonge nilikuwa namsikiaga tu. Bwana Abdu Bonge kwa sababu bwana niko sababu mimi niko namfuata pacha Abdu Bonge namuona pale kajaliwa na watu kibao.
Sema kuna mtu huku. Abdu huyo. Kwa tungekuwa sasa hivi tungesema ndo alikuwa chawa Abdu.
Wengi wewe. Haya ni wasanii ndio anatafuta kuchukua boss, anatafuta nini kwa ya mimi chini mimi kwa Abdu Bonge namuona kwa mbali. Siku ya Abdu Bonge anifuata mwenyewe. Sababu kuna mdogo fulani hivi niliwatungia nyimbo yangu moja, niliwatungia nyimbo mimi nakupenda sana wewe, tafurahi nikiwa na wewe, umbo lako linanipa kiwewe.
Si Hassan yule.
Okay baby, na Hassan na Hussein na Hassan ile ona wale jamaa wao, ile nyimbo niliyotunga mimi nyimbo nzima.
Hassan na Diva.
Ile nyimbo niliuza 150,000, Abdu Bonge ndo akanipa hiyo hela. Sio unaelewa? Ile nyimbo amefanya Diva ile.
Afanya Diva ile pale na Hassan.
Diva amefanya sauti, Diva ule.
Diva huyo.
Amefanya sauti. Diva kwa mwimbaji mzuri sana basi. Mambo yanabadilika.
Vijana nasikia mna vitu vyenu bana. Kwa akaona bora waachie mambo yenu haya.
Inawezekana hayo maamuzi yake sasa kumuingilia.
Si ndo alikuwepa vile vitu. Tuendelee na
Asili yake. Kwa hiyo Abdu Bonge ndo siku kwanza anifuata Abdu Bonge. Kanipiga simu bwana Abdu Bonge hapa. Kaka kutulia, Abdu Bonge anipigia simu mimi leo bwana. Hem njoo mdogo wangu. Kaka basi poa nakuja. Nikaenda pale Tip Top. Kakuta yuko peke yake. Mdogo wangu kuna nyimbo umewatungia watoto wanaimba imba kwa sababu wa wasanii wake wale. Basi niuzie. Ah, sawa, shilingi ngapi boss? Ah, lakini mimi nitakupa 150,000. Lakini nafikiri nipa 150,000. Ah, poa. Nikawapa ule mzigo.
Hapa ile nyimbo. Kwa Bonge ndo kamshika. Ah, kwani usije Tip Top hapo bwana. Kuchukua mimi nikakusimamia fresh yani usijali. Ah, nikaona Bonge ananitaka tena. Ah, la familia nikafuata nini baba chini. Chini baba, asante.
Mimi naenda huku bana, bro ananitaka. Lakini kwa ni kwa wema pia.
Kwa wema pia.
Uliachana hizo haina madide.
Yaani ngoma mpaka sasa hivi haina maneno. Kwa ndio nikaingia Tip Top. Kuingia Tip Top. Ngoma ya kwanza tufanye ngoma gani? Nikawa nina ngoma yangu moja hivi Nipe Report. Ile tumefanya Feruzi shamba verse. Nige Feruzi na moto. Akamwambia sasa Feruzi. Bonge alishauri kitu kingi, Feruzi ni sawa. Lakini Feruzi unaweza kumtaka kwenye show na yeye ana show zake, hawezi kupata chemistry kwenye show kwenye hiyo.
Kawaida. Sure.
Afu sasa hizi wewe tangu utoe albamu yako miaka miwili imepita. Hata wewe tupeke albamu nyingine. Twende kwa mama. Twende kwa mama. Mimi mama ngo simuoni hivi nakutana na hela tu.
Mjini hapo sasa.
Mama store.
Muhindi huyo.
Kaladi ofisini kwake sikia. Bonge na mwelekezo usikia kwambie, unaona huyu anakuja na albamu yake tunipe ripoti sawa. Sawa, haya tunaomba hela kurekodi. Shilingi ngapi? Milioni 10, milioni 300,000, milioni 3, tunaomba milioni 3. Mimi nikaingia huko. Chwa, kusainishana tukachukua kibunda. Ngala saundi ndo mwenyewe.
Bro, sasa mbona mambo mepesi namna hii? Mbona huku vitu vinaenda?
Soft, very soft. Yaani tumeenda sehemu tumechukua kibunda. Siku alisoma eti albamu yenyewe hajaisikiliza, hajui tena kwaje.
So foleni so nini? Kaambiwa tu.
Kama kuna albamu zimebaki tunaomba nyimbo
10 tupe 130.
kapewa. Mtatu chui, milioni 3 sio mchezo, milioni 3. Afisa Abdu Bonge. Abdu Bonge sasa tukifanya kana bwana chwa kalipa sio kama kochali sio kalipa shika hii kalale.
So twende studio kaimbe. Ah, wewe nenda kalale kwanza.
Afu kesho afu kesho akamsikia akamwambia ile nyimbo ile report ile mmezeshe Spark.
Sio anasimamia Abdu. Achana na Feruzi.
Chana. Amechelewesha muda Spark kwa Kambezi. Ana Spark kipindi kile ana ngoma yake ile ungejua nakupenda moyoni unaniumia usintose ukani au Spark afanya Chidi Benz au afanya Chidi Benz.
Unaniumiza. Wote utaniumiza.
Kwa sababu mkienda kwenye show kuimba Nipe Report Chidi Benz yupo inakuwa rahisi, apiga huku anapiga huku.
Fresh. Kwa Abdu alikuwa na ego eyes zile za kuona.
Za kuona mbali. Kwa hiyo nika na kwa Spark kaja nikamhamasisha nini tukapiga ile kibao. Ah, Bonge kukipeleka tu. Ah, dunia imerudi tena ulimwengu wa muziki.
Ripoti ikatolewa.
Na tunagonga kopi kila wiki.
Tunapata wapi afande sasa kumweka kwenye ngoma? Akaja akavutwa pale afande.
Na ndiye kwa sababu yupo kwenye mchongo. Na ndiye tumeenda kurekodi, sababu siku tunarekodi, tunaingiza vocal, baadaye kumbe anaandika verse pembeni.
Ilikuwaje Madia akaingia kwenye mchongo?
Sasa tujui, Madii mbona kabisa anapenda karatasi na mchongo umuhusu. Kamaliza hadi mwisho. Ah, mimi anaingiza huko. Bonge bonge, sikia hii verse. Haya mimba gereza soka bure mbujikaza mtoto bure.
Mtoto kiume, hiyo sio vizuri na kufuru msalie mtume.
Ah, wetu katie baba katie. Kaenda kutia verse ya pili, verse ya tatu.
Ya tatu ile. Mchongo umeisha.
Nyumba. Kwa hiyo kama kakutana juu kwa juu.
Kwa alisoma mchezo afu akaweza kwenda nao mwana.
Na katika kabisa kamia mnabii kitu. Mimi verse naandika. Kaandika ile verse. Na ikawa kali
Ngoma ikaenda sana.
sana.
Na miongoni mwa ngoma ambayo sijui tuseme ilikupa nafasi ya kuendelea kukua zaidi kimuziki, kufahamika.
Ndio kapteni kaja hapo.
Pale ndio ikaja Captain.
Kwa sababu kwa baada ya pale sasa ndio Spark akajitoa.
Mchongo ukaendaje baada ya pale? Ajitoa Tip Top.
Akajitoa Tip Top tukatoka wenyewe.
Kwa sababu ambazo zilisababishwa na wewe hivi.
Hamna yani hamna Spark tunaenda Mwanza kwenye show ya Bell 9.
Ah, Tunda.
Tunaenda show ya Bell 9. Kuna bosi mmoja anaitwa Ismaili akataka mimi na Spark. Anatutaka kama Spark tuongee na Abdu Bonge kama anatutaka.
Mwe kama solo kwake.
Yaani sisi atuchukue bila Spark, atusimamie yeye Tip Top.
Mtoke Tip Top ngoma. Yes.
Mimi nikamwambia naye hapa sasa tumshirikishe Bonge. Bonge tumshirikishe kama sikia. Mbona kupa milioni 20 hao. Akupa milioni 20 baridi.
Nendeni.
Nendeni.
Na Suma hana.
Jamani mtu ama shilingi ndogo na milioni 10. Milioni 10 sasa hatuwezi. Sasa ndio baadaye tumsikia tu na Spark hivyo la mwana tumsikia Klaus mbona atambulisha msanii wa Somali Spark. Ndio. Basi yeye na Suma wali vipi?
Walimalizana vipi? Okay, yeye na Suma hujui, yeye na Bonge walimalizana vipi?
Abonga juu sababu mimi niko naye.
Ilikuwa ni huko ugaigai huko kwa Bonge.
Mbona hawajui? Ilikuwa basi poa, sio kesi hivyo. Usijije stress. Relax.
Na Bonge kwa mtu wa kupotezea vitu.
Hapa kwa sikizeni. Sasa hivi wewe hutaki kufanya nyimbo yako sasa hivi. Hapa ya peke yako hutakiwi. Sasa hivi unataka tufanye nyimbo za kundi. Ndio bado tunapanda kama mziki safari, mtaputomeza ndio tumetoka lile. Akasema sasa usitoke nyimbo yako. Bonga ngoma nyingine kama unaruka ruka kama unacheza cheza makausha kabisa ngoma Manzese.
Okay. Hapo hiyo ngoma hiyo goma la Manzese pale una kesi nayo hiyo ngoma hiyo. Na Lawize.
Kabisa la hii zamani hiyo.
Ah, wewe Tunda.
Nakumbuka.
Ubungo maziwa hapa. Wakati huo unaishi pale. Inasemekana ni ngoma ya Lawize. Lakini kwa sababu alikuwa mdogo sana. Alafu akamwambia bwana mdogo tulia tukuoneshe maisha.
Yaani haujanielewa point yangu. Yaani Lawizi alinishirikisha mimi kwa nyimbo yake yeye. Kwa mimi nikaingiza chorus ambayo ina melody kama ile ya ngoma la Manzese.
Okay.
Kwa hiyo nilivyotumia melody ile kwa mimi kwa sababu singeweza kuimba ngoma la Manzese, ngoma la Manzese, ngoma la Manzese hizo. Sababu hiyo kwa solo artist huku kwa kundi.
Ilikuwa cool. Na kulikuwa na sound vile vile ngoma sijui la Lawize na nini na nini turuke.
Kwa hiyo yaani nakwambiaje kwa maneno melody kwa ile ile ya kule ambayo mimi ndio nimeifanya lakini. Kwa hiyo melody ni mali yangu. Yaani vitu kama hivyo sasa hivi, ngoja nikwambie, vitu kama hivyo sasa hivi ndio nimekuja kuvijua sasa. Sasa hivi mfano mimi nafanya nyimbo yangu. Beats sio mali yangu. Mimi nimefanya mkataba na Boomplay. Kuna producer bidi kama wewe kama ulitoa idea una hela yako.
Sawa.
Kwa kila mtu ana mali yake pale. Producer mali yake ni beats, siwezi kusema yangu. Lakini melody ambayo mimi nimeitunga ni mali yangu mimi. Kwa hiyo nikienda kuitumia sehemu nyingine ni sawa, ni yangu mimi.
Ni sawa.
Hainihusu mimi. Sio kwa sababu umenielewa.
Sasa.
Afu kwa yeye mimi kwa hajanilipa nimfanya tu kwa love. Kwa sababu studio bado ngoma zio kwa studio ipo tu muda wote. Kwa hiyo nimeingiza melody kali. Nilipokuja kwenda huko nimemwambia melody, mama melody kali, tumbukiza hiyo melody hiyo. Nikaitumbukiza ile.
Kapita naye. Wakati kidogo mtu anahangaika mtaani huku.
Kwa hiyo ilivyotoka afu kidogo amesikia mwambie tunakubadilishia hii kwa sababu nyimbo yako haijatoka bado. Na change hii. Na kupigia verse nyingine.
Sawa sawa.
Sio umeelewa point yangu. Kwa hiyo mimi huku nimeitumia na huku nimeitumia. Hii imeanza kutoka kabla ya hii.
Wakamfuata pia.
Bana, hii itoe producer na mpigie chorus nyingine ambayo haitakuwa inafanana na ya huku.
Sawa sawa. Kama vile.
Mimi nataka ile ile. Imba wewe kama rais.
Kiburi sasa. Alija kiburi.
Na vile zamani mtu anahisi kwamba akishaleta hizo complain ndo anatoka. Sio zile. Kumbe mziki huko hivyo. Kwa hiyo complain kwa hivyo. Lakini sio kwamba eti mimi nilisikia kule yeye ameimba vile afu mimi nikaimba hivyo hivyo nimeiba.
Ah, yes.
No, ni kitu ambacho mimi nimekiimba kule na mimi nilikuimba huku.
Mimi nilisikia ile ngoma.
Kwa hiyo ni mimi ya kule lakini umeona sawa.
Kabla haijatoka hata.
Lakini mimi ndo mwimbaji.
Kwa hiyo Tip Top tukafanikiwa kutoa ile goma tukacheza.
Tukatoa hiyo tukatoka kwa Moses. Tunaweka kama ngaza starehe gharama.
Starehe Gharama ile pia ilikuwa na vitu vyake.
Ikaondoka sana. Kutoka hapo tena ndo kutoka hapo sasa ndo nikawa sishikiki.
Kaondoka. Kwenye Starehe Gharama hapo kwanza. Kwenye ushikiki vipi tu? Mbona anza kutishia watu mapema? Kwenye Starehe Gharama mle alionekana Diamond. Kaonekana Ali Kiba pia. Kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwenye ngoma yoyote ile zaidi. Kibongo ilikuwaje kwa kukutanisha mahasimu wao ambao toka kipindi hicho kwa ni mahasimu lakini wa chini. Si kama sasa hivi ambavyo imetakikana.
Yaani watu wasichokijua, Diamond alikuwa ni mdogo wangu ambaye mimi ninapokuwepo yeye yupo.
Kwa cha wako pia.
Mimi ndo chawa, mimi
Ah, ngoja tu tutumie hilo hilo neno ambalo tutumia sasa hivi.
chawa mdogo wangu. Mimi mdogo wangu kwa sababu mimi kwa sababu brother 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 brother.
Kwa akakuja home, tuna chill. Nataka niende kwa mama, fungua gari hiyo. Chui, anaenda kwa bibi mkubwa, anarudi.
Anaenda.
Kwa hiyo alikuwa mdogo wangu. Afu alikuwa na dreams za kufika mbali. Kwa hiyo yeye alihisi kama mimi kupitia Tunda naweza nikafika mbali. Kwa hiyo hata kwenye video, kabla video haijatoka, alikuwa anapenda kuangalia, kuona. Kwa mimi niliona kwenye video ya Instagram niwepo. Kwa hiyo afu yeye kazi sio kuwepo tu. Kashajipangia hadi clip. Kwenye tingisha kama imeisha. Katika chupa vile tingisha hivi. Kwa hiyo kata nipe mfano na kweli sawa. Kwa hata nilimwambia Adam Juma, namwambia Adam Juma sikia mwambie huyu bwana kwenye tingisha kama imeisha wale ndio sekta yake huyo.
Tumweke hapa
Ah, huyo bwana hajaimba bwana. Akamwambia Adamu wewe mimi nishakulipa. Huyo alikuwa awepo aonekane. Kwa hiyo yani Nasibu alikuwa kwenye video zangu hizi mbili, kwenye video ya Starehe Gharama alikuwepo, na ambayo hiyo Starehe Gharama alikuwepo pia.
mbele.
Alafu kuna nyimbo ya wanavyosema kaukwa ya Demsio aliact yeye na Joti na Antizekiel, yuko gym yuko fanya, alikuwepo pia.
Demsia.
Kwa hiyo
Ali pia ilikuwaje kumpata kwenye hiyo video ya Starehe Gharama?
alifanya aliimba ule, alifanya kwenye intro, alifanya hali ile. Kwa hiyo kataka pia awepo, kwa hiyo ndo akawepo.
Okay.
Kwa hiyo kuwepo Ali kwa sababu Ali ameimba mule, lakini Nasibu aliniomba na mimi niona kitu tutakifanya ni sio kitu kibaya, nikamweka.
Ndio. Safi. Kwenye familia vipi bro? Hatujazungumza kuhusu familia yako.
Hamu yangu iko poa.
Ina wake wangapi na watoto wangapi?
Mke mmoja. Mke mmoja, watoto wawili.
Watoto wawili. Ah, ndio Hairat na Insa.
Aila na inti.
Insan. Na majina yalikuwaje?
Majina ya Kiarabu ya.
Tunapiga sana hiyo lugha kidogo.
Haya mimi mfundi.
Kweli au ndio mradi mzee tu?
Mimi maalim bwana. Nafungua darasa sasa.
Tunda sasa hivi anafanya muziki. Unaenda. Bro, kwanza una kesi ujue.
Ya.
Mtoto wa miaka 2 unamvutisha ndumu. Wasi. Na unajua kesi yake kubwa.
Pesa yake kubwa hiyo. Ya, unajua muziki sometimes unaelezea tu hisia za kitu ambacho unajua ukijizungumzia ubaya, yani jizungumzie ule ubaya uliopitiliza. Ndio maana ukiangalia Mama Kijacho nimezungumza vitu vigumu. Yaani sio nataka supu ya ngamia, sio ile utapataje, sio nataka, yaani sikutaka vitu sio nataka soda. Usumbufu wa Mama Kijacho unajua mwenyewe ni vitu ambavyo vigumu lakini ni kawaida. Sasa mimi navipitisha, naviongeza level.
Zaidi.
Kwa hiyo kwenye muziki ili mtu aweze kukuzingatia lazima uongeze ukali wa maneno
Na hiyo situation ilikukumba wakati wa Khairati au Winson?
ya Mama Kijacho. Mimi sasa nikuta tu stories za nikutana na wana baba, mimi kuna mke wangu kwa mimba anataka nimpeleke kwa bichi tu pale, akaangalia bahari tu saa 8 usiku. Kwa hiyo unakuta vimbwanga hivyo, kwa sababu nikaona hapa kuna kitu naweza kuingilia kati. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi naweza kuimba kitu ambacho kitu mtu imemtokea, rafiki, jamaa imemtokea na nikakiimba. Mara nyingine inakutana mimi lakini mara chache. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba
Kama ipi ambayo wewe imesha kukukuta?
Neila.
True story. Naila. Ile ikukuta kabisa.
Yeah, Naila.
Story ilikuwaje kwa Naila?
Urudisha nyuma tupo Badman ya.
Sisi hatuna mtindo wa tunatumia kioo, tunaenda tunarudi, vyote vinaelekea tu.
Yaani sitaki kuzungumzia masuala ya mapenzi ya nyuma wakati sasa hivi nina mke. Ukiangalia interview akaumia na serious.
Mbona unaruka ruka sana Kapteni, mbona unaruka sana?
Yani serious kama yani ujue kuzungumzia mahusiano yaliyoisha nyuma na ashaisha na umeoa, hata wewe
Umeonekana unalalamika sana kwenye nyimbo zako. Yaani kama ndo staili yako ambayo umeamua kuifanya. Na kuna message hapa ilikuwa imetumwa, watu wanasema watu wanasikiliza muziki kwa sababu muziki unaofanya wewe ni kwa ajili ya watu, na watu wanasikiliza ule muziki. Wanasema kwamba uko unamkopi sana Ferooz. Sasa sijajua kwamba hii kukopi Ferooz ni kwa sababu wewe pia umekiri kwamba ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unawakubali sana katika muziki, ama ilikuwaje?
Yani ujue mimi na Ferooz tuna tone tofauti ya uimbaji, ila Maybe feelings za kuimba zinaweza kuwa sehemu moja. Mimi Ferooz kumsikiza sana. Lakini nimejaribu sana kama mimi naweza nikachukua nyimbo kama Starehe Gharama, nimelalamika lakini ni nyimbo ya kuruka. Kwa hiyo ni kama toni yangu ambayo nimejipangia niwepo na ambayo toni hiyo haipo sana. Ferooz ana toni hiyo. Lakini haiwezi kuwa Ferooz peke yake. Kwa hiyo ila mimi naweza kujua nyimbo gani niimbe hivi, nyimbo gani niimbe hivi. Mimi kama ukisikiza Badman sijalalamika kabisa. Nizo manome wapanga wala zo manome mashoka. Ila na roho mbaya mpaka wachawi wanaogopa. Wangu mke bora anapatikana Kimboka. Shaifanya balaa mpaka unakulalamika hapo. Yaani kuna ngoma zingine ndio ujue. Lakini tone na nyimbo imefanya vizuri sana kwa sababu mtu anaimba kama tu mambo mengine ka change. Kwa mimi naamua tu jinsi ya kuimba, naimba hivi naimba hivi. Kwa hiyo Ferooz ni msanii mzuri na anatakiwa pia naye sio kila nyimbo unalalamika tu, haiwezekani hivyo.
Okay.
Kama una change tu unapiga magoma mengine.
Alifanya hivyo pia na yeye unajua.
Sasa tunaona sasa. Kwa mimi siwezi kuwa sawa sawa na Ferooz. Ferooz ana toni yake, mimi na toni yangu.
Lakini ni mtu ambaye unayemkubali, ni msanii unayemkubali.
Ya sana, sana sio kidogo.
Okay. Dem Sio bro. Umetaja majina ya watu mle ndani? Pengine ni tabia zao kweli au kuna story ambayo iko nyuma ya ile ngoma ambayo tulisikia?
Ile ngoma wakati naimba watu walisema mwimba Masepetu. Mwimba yenye uoya. Yaani ile ngoma ukirekodi tu wakati wasikisha watu. Ndio kama mama mama Snauka. Mpaka mwimba sijui hivyo.
Yaani kwa ujumla ni kwamba ile ngoma tunaambiwa uliimba Bongo Movie, wadada wa Bongo Movie uliwaimba.
Ndio maana nikarudi tena studio nikasema Jackie Wolper ushilole sio sio Wema Sepetu wa ululu sio Roya ukawa eyo sio. Sasa nani naambie ngoja nikuelewe wale toto mzuri.
Hadisie.
Kwa sasa watu wote ambao wenyewe toto yaani ni dem mtu ambaye mtoto mzuri na umbo zuri la kuvutia na macho mazuri.
Tuhadisie sasa huyo mtu ambaye tumjue nani ambaye aliimbwa. Tunda unarukaruka bro.
Kwa sababu
Kuna kaukweli kwenye hiyo story.
kwa ya nani?
Ndio tuambie sasa.
Au ndio niambie nani kama unaona mimi nimezungumzia tu dada yoyote ambaye
Wewe ambaye uliimba hiyo ngoma.
nimezungumza, nimesema nyimbo yangu mimi Msambinungwa. Watu wasema sio mwimba nani, mwimba Msambinungwa. Nani?
Na ndugu yako Ali mle ndani.
Ndio, lakini mimi
Yaani
najua naimba tabia ambazo zipo nyingi kuliko ndo chache. Yaani tabia nyingi ambazo zipo naizimba. Kwa hiyo sasa mtu yote mwenye tabia kama hiyo moja kwa moja namgusa. Kwa hiyo unaweza kushangaa kusema mwimba fulani, mwimba fulani, au niambie mwimba nani?
umeshataja japo kwa unakuwa
Au sio wote.
wewe unataja afu unakanusha, yani unaimba unang'ata na kupuliza pale.
Sio. Mimi nimeimba tu Mwajuma Bakari tu, kwa hiyo iko kwao kwa apika vitumbua. Ndio nilomuimbia wewe. Ambaye watoto hawamjui.
Verse ya kwenye Demu Sio verse ulikuwa unapigaje verse ya kwanza ama ya pili?
Mtoto mzuri ana umbo zuri la kuvutia, ana macho mazuri wenzake wanamsifia, ana mwendo wa mada hata misi amesingiziwa, zile tabia zake ndizo zinamuharibia. Umalaya kucha kutwa kucha kutwa kicheche asikii, anawaza wanaume maisha wala afikiri. Dada aliyefunzwa hawezi kuwa namna hii, eti anachagua sitaki ile nataka hii. Amepigwa picha za uchi kwa pombe za kudandia, eti naye ana bwana mpaka gari kamnunulia. Kweli mapenzi upofu, mwenzetu ana macho ya bandia. Nisitaki demu mwigizaji, naona naniektia.
Nashukuru.
Wanavyosema kaukwa za uchi kwa pombe za kudandia.
Amepigwa picha za uchi kwa pombe.
Ah, nani katika hao kapiga picha?
Si zipo? Picha zipo.
Nani kapiga picha? Nani?
Zishapigwa. Basi tumeshamaliza bro. Tuendelee.
Sema nani kapiga picha za uchi
Ah, Tunda.
kwa pombe za kudandia?
Wala connection hauna mjini.
Ah, sasa nyimbo 2007 connection ya leo.
Kapteni vipi kapteni? Kapteni vipi?
Ah.
Ah, sisi inawezekana connection miaka hiyo. Nani? Uliamua kuifanya.
Hii ni tukio la juzi, nyimbo za 2007. Ah.
Kwani juzi imekuwaje tena?
Si juzi. Wazo kuleta ile zile za juzi.
Ah, tumemaliza huko.
Au ipi?
Ah, sawa. Hiyo tumemaliza.
Basi tumalize.
Tufanye ni ngoma. Ni ngoma ambayo tuiache na connection tushapata.
Sawa, ni nyimbo. Na sitaki demu muigizaji. Sijazungumzia waigizaji hao ambao wanaigiza. Unajua demu akiwa mpenzi wako na muigizaji. Akiwa labda unaangalia movie ya mpenzi wako, yaani wewe uko nyumbani unaangalia movie ya mpenzi wako, anafanya anaigiza mapenzi na mtu kule, anamshika, anamkisi, anafanya, afu baadaye uko naye wewe sasa.
Anafanya yeye ambaye kwa anafanya yule. Unaona asumu nini?
Shapigwa mtu
Kwa hiyo naisha ananiektia. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ndio hiyo sababu. Lakini sio kwa sababu kina hao ambao nimewazungumzia hawapo wala hawahusiki
ambao kimsingi ni washikaji zako.
sana.
Umeamua kuwasema.
Sijamsema mshikaji wangu. Sijafikia huko.
Tunda, ni kitu gani ambacho hatukifahamu na unapenda sana watu wakifahamu kuhusu wewe?
Nacheza sana PS. Usijipindue.
Unaweza wewe tuweke ligi.
Yaani muda wote, saa yote. Kwenye gari kuna PS, kuna PS5. Kwanza nikafunga utaomba screen yote.
Kazi ikaendelea.
Nikakufumua afu nikaondoka zangu. Yaani mimi ni sio nikwambia, yaani muda wangu mwingi yani nautumia kwenye muziki. Yaani PS natumia mwingi kwa muziki.
Kuliko mziki.
Yaani naweza kukaa kwenye PS, kwenye muziki masaa mawili, nikaa kwenye PS masaa 8.
Kweli hapo muda kweli unaotumia. Kitu gani ambacho unadhani hujawahi kutendewa haki kabisa kwenye hilo swala?
Simba Sports.
Nimefanyaje Simba?
Magoma aliyopiga yote. Alafu nalipa kiingilio zangu naenda kwenye kuangalia mechi. Hiyo sijatendewa haki. Sasa wewe cheka. Wewe umeniuliza, mimi nikujibu. Kinachokufurahisha nini?
Lakini ni kushow love.
Mimi naimba kwa mapenzi yangu. Unajua ukifanya ukarimu kwenye kitu chochote kile, usitegemee returning ya wema tu.
Sawa sawa.
Returning yoyote, kwa sababu wewe ushafanya wewe, mimi natumia Simba kwa sababu ya mapenzi yangu tu na Simba Sports.
Sawa.
Kwa hiyo hata nikienda kuangalia mechi pia naenda kuangalia mechi kwa mapenzi.
Sana wapenzi.
Hamna mtu ananiambia sijui fanya hiki fanya hiki. Ndio maana nikikuta any calculation pale nalipa tu kiingilio 20,000 sijui ngapi.
Juzi imekuwa gumzo sana kwenye Simba Day ile tukio lako la kuingia kwenye jeneza pale. Na watu walimani sana, baadhi ya watu kwamba ni kama unadhihaki imani za watu wengine. Wewe ulichukuliaje ile? Na sijasikia kusimama kuomba radhi.
Hebu ngoja nikuulize wewe mwana nani? Mimi pale nilikosea au nilipatia? Yaani kabla mimi mwenyewe sijazizungumzia.
Mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu ile tukio sikulifanya. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema kwamba ulipatia ama ulikosea.
Sawa. Kwa kuona lile tukio. Ulivyokaa siku ya tukio umeona tukio mpaka limeisha. Kama wewe ungekuwa ni waziri wa michezo, ungenipa adhabu gani?
Nashindwa kuingilia mamlaka.
Ungekuwa ndio maana hauna cheo hiko. Hauna cheo hiko. Wala haujaona ukubwa huo.
Sijawa.
Sawa. Nakwambia tu
Mi naweza nikakwambia kwamba A na B yote ni sawa kutegemea na imani, kutegemea na mtu mwenyewe alivyoamua kulichukulia hilo tukio. Lakini wanasema fasihi ya kweli iko chini ya fanani. Yaani sisi kama hadhira tunaweza tukachukulia ni hasi, lakini fanani hakuwa na maana hiyo. Though wewe kupitia Bongo Project tunatoa nafasi uweze kutuexplainia kwamba ilikuwaje na kwako umeichukuliaje.
mimi juu sanaa ina uwanja mpana sana. Mimi nimejaribu kuonyesha, yani kufanya sanaa katika show yangu, kwa sababu jue ile show ilikuwa ni show kubwa, ni show ambayo inaangaliwa na watu wengi, ni show ambayo inaweza ukifanya mwaka huu ndio mpaka mwakani tena. Kwa hiyo nilitaka kufanya tu kitu ambacho nilihisi kitapeleka ujumbe moja kwa moja kwa mashabiki wangu, kwa sababu watu wameingia na helikopta mle, watu wameingia sijui na makamba, watu wameingia sijui na manini.
Na makamba.
Kwa hiyo nikaona hivi kwa hivi na kuwaje.
Ingekuwa inawezekana hata treni watu wangeingia nayo.
Yaani afu tuliulizia vitu vingi, sababu tunaona pale vitu vya matairi manne hairuhusiwi kuingia. Kwa hiyo mpira inaharibika. Kwa hiyo kwa vitu vingi ambavyo tulisuggest mwanzo viwepo, tukavifuta vyote vimefeli.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwa nini nisitumbukie kwenye jeneza? Watu kama wanaenda kuzika hivi, Stan Bakora kaongeongea vitu nini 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 kama vile tunamzika. Yaani pale tulikuwa tunazika watani wetu wa jadi, tunajifufua sisi.
Sawa sawa.
Ndio kitu ambacho tutatuonesha kwa kitu. Ndio maana mimi baada ya kuweka pale mimi katika kwenye jeneza nikanaona. Kwa hiyo mimi nilihisi kwa upande wangu Kwenye sanaa yangu mimi niko sawa kwenye sanaa yangu, ila kama nimeingia na imani kwa kama ujue wewe utakavyotafsiri ndio utakavyochukuliwa ujue.
Sawa sawa.
Sio mtu unaweza ukapita pale ukaa tu bahati mbaya mkono umekaa hivi tu. Mtu akasema ah, yule sio mwenzetu. Kwa sababu mimi nishakutafsiria sio mwenzetu. Kwa hiyo mimi nafikiri nani ananibadilisha mimi? Ndio nishakuchukulia sio mwenzetu. Sio ndio unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo wewe unachohisi ndio iko iko. Kwa hiyo ndio maana mimi hata naambia maaskofu ambao mimi nimekosea. Inawezekana kwa nikawa nimekosea. Kwa sababu wewe sasa mimi nimekosea, mimi nitasemaje mimi nipatie?
Sawa sawa.
Na tena wewe askofu. Askofu. Mimi nimekosea, mimi Muislamu Khalid Ramadhan. Nasemaje sijakosea? Na swala radhi niliomba jamani. Sinitie ubaya. Radhi niliomba kwa sababu muungwana akosee au apatie, kuomba radhi ni tendo la kiungwana.
Sawa.
Nishajifunza kuomba radhi tangu nipo shule.
Toka kwa madam.
Kwa sasa hivi sina kesi, sina stress. Kusema tu kesi ya mjumbe
Umetisha sana bro. Umekuwepo muda mrefu sana.
kwenye game.
Tuongelee kuhusu tuzo.
Ya.
Tuzo, una tuzo ngapi bro?
Tuzo na moja tu. Yaani Nipe Report 2010 nimechukua.
Mangoma yote tumesikia.
Yote. Unajua
Tuzo moja.
yaani swala la tuzo kibongo bongo. Meneja Chambuso, swala la tuzo kibongo bongo liko shortcut sana.
Ndio.
Yaani sijui nisemeje. Kwa sababu unaweza kushangaa. Yaani kuna vitu tu vinakuwa hata uendeshaji wake sio uendeshaji wake kwa misingi ipi. Ndio maana sometimes maybe kwa sababu kwa mimi kuna mtu sio anaitwa Duli sio ana tuzo moja. Washangaa sijui Malisa ana tuzo moja.
Humjui yani huyo. Mtu mwenyewe humjui.
Yaani Duli sasa ana tuzo moja. Juma ana tuzo moja. Yaani mtoto yaani vitu ambavyo haviwezekani. Tuzo ya heshima kila Juma kwa washatengeneza hajapewa leo tuzo ya heshima. Yaani ndio maana kama mimi sielewi tuzo. Mtu achane nao sababu tutakuja kukaa jela.
Okay. Ngoja kwa sababu nia yetu ni kujenga.
Tutakaa jela bila sababu yoyote.
Nia yetu ni kujenga. Kwenye hizi tuzo unaona kuna mapungufu yapi pengine ambayo yakirekebishwa tutafika sehemu ambayo tunaweza hata kusema walioko nyuma.
Yaani urekebishaji ni mgumu kwa sababu wewe angalia hata kwenye show kubwa unakuta wanaenda kwenye show ni wale wale ambao washikaji zao ni mapresenter. Hapo ndio tatizo. Sio ndio umeelewa?
Okay.
Yaani wewe mshikaji wako sio presenter au utoboi kwenye muziki wetu wa kibongo. Kwa sababu utafika sehemu mtu akubeshe. Ndio kipindi kile hata kipindi kile kile cha nyuma kile ukawashangaa tu kundi bora, sikia kundi ambao hata nyimbo mbili hazina. Kuna makundi na magoma hits 8. Yaani kwa unakuta wametumia gani gani? Ah, utampiga kura. Ah, kumbe. Kwa hiyo kwa bora na kura hujapigiwa. Kwa hiyo unaangalia tu bwana Instagram yako ina ngapi?
Ikashinda.
Natumia milioni 2. Ah, wewe sasa unaweza kushinda. Mimi sasa yangu Juma natumia 150, ah wewe utoboi.
Okay, tunarekebisha wapi sasa kwenye hizo tuzo?
Yaani kusema kutafuta watu real haiwezekani. Maana sio kizazi hiki tena. So kutafuta watu real nao kwa sababu kusema kutafuta wadau wa muziki ndio wale wale ambao sasa wadau wa muziki rafiki yake Tunda, rafiki yake sijui fulani, rafiki yake fulani, akiambia bwana chagua wasanii ambao watakugombea tuzo, amekaa wale wanao wanne basi kaondoka. Afa anaongea hujasikia bwana hawa wanangu bwana wapitisheni hapa. No, sasa tufiki. Kwa sababu ingekuwa inaenda haki hizi ya mambo ya mirabaa nini, upigaji wa ngoma nini, hata serikali wangekuwa na statistic kwamba nyimbo ya Tunda imepigwa mara 70, imebomba mara 200, hiyo hapo hii itakuwa ni bora kushinda hii. Wenyewe ndio wange suggest.
Mirabaha Tunda hujapata?
Ah, nimekutana na hela hiyo. Mwenyewe nimerudi nyumbani. Maana hela yangu ya mafuta na hela mrabaa tofauti. Bora mafuta imekuwa nyingi. Hela yangu ya mafuta ya kwenda kwenye mrabaa na hela nakutana nayo.
Kwa bora ungebaki home.
Yaani bora.
I say. Lakini mambo yanaenda. Sasa hivi Tunda yuko wapi? Pengine labda una wasanii ambao unasimamia wako chini yako moja kwa moja.
Na studio
Inaitwaje studio?
T Sound Record, T Sound Record
T Sound Records. Iko wapi?
iko Tabata Mawenzi. Na wasanii mpaka sasa hivi wawili, kuna K Modo pamoja na Ashmu.
Wanaimba wote au wana rap?
Mimi sitaki kuimba hip hop.
Ubaguzi nje nje.
Hata Madia sema mimi sitaki watu wa kuimba imba. Unajua, unajua mtu lazima una support unachokifeel pia. Sasa watu hip hop si wapo bwana, kina Roma, kina achukue watu wengine. Kila mtu achukue, mimi tu chukue wote. Maisha yako.
Ah, ese. Kwa hiyo tutegemee lini nao kuanza ku
Bwana soon, yani kwa sababu nafikiri atoboi mwezi wa 11.
Okay.
Sababu tayari wana project za kutosha, na nilicho suggest ni kwamba K-Modo and Ashmu wanakuwa pamoja, yani kama kikundi chao hivi.
Kama Pingu na Dance mlivyokuwa nao hivi.
Kama Pingu na Deso kwa wao wanakuja kwenye mfumo huo, na ngoma wanazo, wana shoot. Kwa hiyo yani soon nitaombea interview hapa Bongo Project, ili hata kidogo nacho nachozungumza nacho kifike kwa jamii. Na wanajua kabisa, kwa sababu kuna ngoma yangu moja naitwa wiki ijayo, naitwa Mbwa Wewe, kaniandikia Ashmu nzima,
Inshallah. Mbwa wewe. Idea mbona kali sana hivi.
Mbwa Wewe, yani
Kwa nini unamwambia mbwa yeye?
mambwa wako wengi juu hapa dunia hii. Kwa hiyo kaimbua mbwa mmoja tu ambaye anafanya moyo wa mwenzake usiwe vizuri.
Inatoka?
Wiki ijayo video and audio.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unaweza kutupa hata verse tamu. Tuonyeshe bro vitu vingine.
Ikiibiwa kama ya Liza,
Hamna mtu wa kuiba. Kuwa na amani ni sehemu salama, haiwezi kuibiwa.
baba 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 baba,
Na kuhakikishia haiwezi ibiwa. Au unamwogopa Chambuso? Wewe Chambuso. Chambuso na Steve wasema ameshasema wewe Tunda utulie.
meneja yupo exclusive wiki ijayo, au sio bwana? Ndani ya Bongo Project, goma inaitwa Mbwa Wewe soon.
Kwa umegoma kutupa chorus basi bro, tusikie.
Kwa siwezi meneja kufanya.
Wa Chambuso usinifanyie hivyo bwana. Okay. Bana poa sana. Pengine una chochote cha kuwashauri wasanii ambao ni chipukizi, nini cha kufanya kwa sababu wanahitaji kufika sehemu ambao nyinyi wakubwa zetu tayari mmeshafika kwenye muziki, na wanahitaji pengine wawe zaidi ya pale ambapo nyinyi mmefika hivi sasa. Lakini mimi naamini kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa wao wavifanye iweze kufika sehemu katika mafanikio ya kila kitu kina, yani kila kitu kina nidhamu yake. Pengine nyinyi ambao mmeshafika huko kuna vitu vingi ambavyo mmeshaviona kwenye muziki.
Wasanii wengi wa sasa hivi wana disrespect. Mtu ana kipaji lakini
Nidhamu shida.
nidhamu inakuwa ndogo. Cha kwanza kabisa, hata kama una kipaji vipi, ukiwa huna nidhamu, mimi nakwambia hautoboi, kwa sababu nidhamu ndio misingi ya kila kitu, ni kazi ya kila mtu. Kwa tena hasa entertainment ambayo sisi, yani kazi ya entertainment, kama huna nidhamu hauwezi kutoboa. Kwa point kubwa, hata mshika kamera, mtangazaji, kama ni respect ndogo. Kwa point kubwa nidhamu. Kitu cha pili, uwe na ubunifu wa tofauti. Yani unaweza kuangalia muziki, Tunda anaimba hivi, huyu anaimba hivi, Mario anaimba hivi, Alikiba anaimba hivi, Diamond anaimba hivi, Harmonize anaimba hivi, mimi nifanyaje? Mimi niimbe kama wao, lakini natoka kidogo hivi, idea zangu zinakuwa hivi. Yani unakuwa mtu ambaye unaumiza kichwa kwa sababu ya muziki wako, na pia utafanya kitu ambacho kwenye masikio ya watu pia inakuwa tofauti. Kwa sababu ukiimba kama Tunda, Tunda yupo. Ukiimba kama fulani, fulani yupo. Kwa hiyo
Uhame.
umfuate, lakini unajitengeneza kwa mwenyewe. Kwa ukishakuwa na talent ya kuimba vizuri na unajua kuimba vizuri na una heshima nzuri, watu watakupokea vizuri.
Sawa sawa. Nafika vizuri. Sasa hivi Tunda yuko chini ya nani?
Chini ya meneja Chambuso,
Chambuso kuna nini kwani? Ilikuwaje uka shift?
Chambuso mwanangu tu, Chambuso mshikaji wangu. Yaani sisi ni meneja lakini kama sio meneja, kama mwanangu. Sometimes tunafanya vitu vingine nje ya muziki. Yaani muziki uko kulia, sisi tuko kushoto na maisha yanaendelea. Kwa hiyo alikuwa tu mwanangu kabla ya muziki. Kwa baadaye Mimi niko mwenyewe na yeye yuko mwenyewe bwana, tuendeleze basi.
Safi na sawa, mpo na Chambuso. Nje ya muziki Tunda anafanya nini?
Mimi mjasiriamali, biashara nini tofauti tofauti.
Wa shughuli zipi?
Kwa sababu
Biashara zipi ambazo Tunda anafanya?
baba biashara
Madee alikuja hapa akatuambia anauza magari na nini hivyo. Tukasema sawa.
magari yanauzwa, wacha uze tu magari yako.
Sasa anauzia nyinyi, yani sasa naambia ukimwona msanii analinga na gari hapa mjini, jua akachukua kwa Madee.
Sio kweli.
Kwa na wewe nilivyoona ile ni mtu.
Mimi nimechukua hali ya mchoro ni Rostam au sio bwana? Wanangu wameniuzia gari. Ya Madee atamtafutia range. Bwana, mimi kuna wanangu wako Sinza bwana Rostam.
Okay, wewe.
Nilipotoa tu EP yangu, vibunda vinaelea. Nikaona sio tabu.
Ukaenda bana. Wewe unafanya biashara gani? Wewe ujasiriamali kwenye nini hasa umejikita?
Mimi sio mimi jue nimtukia Manzese, unajua. Na Manzese ujue watu wengi sana nimewakuta katika mazingira mabovu mabovu. Watu wengi wako vibaka, wanaiba, waelewi. Kwa hiyo
Mlikuwa mnaiba enzi hizo.
wanataka jela bure, sikia basi.
Umeruka sana stage fulani hapo kati. Mimi nimekuacha tu.
Hiyo stage ukizungumzia tutakuogopa. Sio nzuri. Bwana Madee ndo angezungumzia historia yake. Kwa hiyo unakuta watu waliokuwa nao wale, yani elimu zao ni kwenye kufungua mabarua mitumba nini. Kwa mimi nimewawezesha kwa 90%. Tena kuna wengine wamenirudishia, kuna wengine hawajanirudishia, kuna wengine wako mpaka leo. Kwa sababu Tandale pale ukiingia kuna mitumba mpaka unafika mpaka chini kule, mpaka karibu na Diamond.
Yeah.
Kwa kuna wanangu wengi kule ambao wanakwambia msingi wa barua la mtumba ni kama milioni tu. Kwa hiyo inakuwa sio kesi kubwa. Kwa hiyo na wanangu ambao nimewawezesha mimi kama 16. Na wanangu mwingine anaitwa Magoma nimemnunulia Costa. Sababu yeye alikuwa mkabaji zamani, mkabaji maarufu Manzese ile nzima. Kwa hiyo lakini yeye ni dereva daladala. Kwa hiyo nikamchukulia daladala ambayo analeta hesabu, japokuwa siku nyingine anadhulumu, siku nyingine zinakuja. Lakini ili mradi naona afanye shughuli mbaya, afanye shughuli nzuri. Sio kitu kibaya.
Baba bora kudhulumu wewe mwanae kuliko kwenda kukaba ile.
Ndio maana sasa hivi Manzese unaweza kuona na simu sasa, nishafika, ukabwe wewe ufanyaje?
Baba mmejitahidi sana kuwatoa watu mtaani.
Watu kule. Kwa hiyo na mimi biashara yangu nyingi nimeziwekeza kule kwa watu ambao naona kabisa hawa watu na kwa mimi naamudu. Hawaniambii kitu.
Okay.
Watu ambao wanaogopa mimi naamudu. Yes, kwa hiyo ni washikaji zangu ambao nimeinvest kwa sababu mimi pia nyumbani kabisa. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo mimi nimekita sana kule kwa sababu nilikuwa nataka nibadilishe Manzese iwe kama Ulaya tu. Ndio maana sasa kuna wawekezaji wanaweka wajenga magorofa kule, mahoteli makubwa kulala mpaka 200,000 Manzese. Zamani ukilala 20,000 shughuli unaijua kila kitu.
Tunda, baada ya sasa, yani hapo baadaye unahitaji kufanya nini? Unajiona uko wapi? Yani tujue.
Mimi sina miaka mingi katika muziki kuanzia sasa hivi. I have a limit. Yani na miaka 5 tu mbele. Shabadi meneja Chambuso.
Mitatu, mitano.
5 mbele.
Mitano.
Na hiyo ndani ya miaka 5 hiyo nimetoa EP juzi ya 2022 ina nyimbo 7. Nimefanya na kuna Chid Benz, kuna Spark, kuna Kala Jeremiah, kuna Ali Kiba, kuna Harmonize.
Wanao yani umechukua.
Wanangu. Na EP imefikisha mpaka stream milioni 1 juzi tu. Ni kwamba inatembea kiasi gani. Na tuna plan ya kufanya album. Nafikiri kama sio mwishoni mwa mwaka utakuwa mwanzoni mwa mwaka ujao tutatoa album ambayo itakuwa album kubwa kabisa, album ambayo idea yake sitaki kusema sasa hivi, maana wabongo siku zote wanasikiza idea ya mtu afanyie kazi, lakini Chambo afanya idea moja kubwa sana ambayo wewe mwenyewe utakuwa uko proud kununua albamu yangu au kusikiliza albamu yangu, kwa sababu itakuwa na vitu tofauti ya muziki ambao wewe umeuzoea. Lakini kitu kingine tulikuwa tuna dream kwa ndani ya miaka 5 hii ambayo mimi nataka kufanya muziki, tuwatoe vijana ambao watakuwa wanaweza kunifanya mimi nisikilize muziki pia, au sio bwana? Kwa hiyo kuna vijana ambao watatoka, wa kiume watatu, wa kike wawili, lakini mimi kama mimi nina plan ya kufungua band.
Bendi ambayo sitoimba tena Bongo Flava.
Unaona piga nini sasa?
Unajua ushakumsikia mtu wote Maher Zain. Yaani namzungumzia mama lakini namzungumzia kidini. Namzungumzia mke lakini namzungumzia kidini. Namzungumzia sijui yatima kidini.
Na kwenye dini.
Yaani na base kwenye dini lakini nafanya muziki kabisa wa duniani, masebene manini, lakini kitu kinachouma humo ni kitu ambacho mtu akisikiliza.
Narudi kwenye dini.
Yaani sasa unajua siku zote jue mlevi ndo anakuwa wa kumrudisha katika njia nani. Kwa hiyo akiwa mlevi yuko club anaseketa sebene ambayo kasifiwa mama, yeye hajaacha hata hela shilingi 10 kwa mama, wewe yeye analewa kwamba kumbe kesho kama mama nikampa hela. Sijui point yangu umeelewa. Kwa hiyo nazungumza vitu vingi kidini. Sina elimu kubwa ya dini, lakini naweza labda nikamzungumzia mke, nikaenda kwa mtu ambaye ana taaluma mkubwa ya mke kidini, akanizungumzia mke kidini, mimi nikirudi naifanya kwenye muziki na record, lakini mimi nikafanya band.
Okay.
Naweza kuja utamu hapa siku ya Alhamisi, nafunga bendi langu nini, kwa watu wana enjoy, wanakula huko na sehemu ambazo ndio nafanya show baada ya miaka 5.
Umetisha sana.
Ni sehemu ambayo ukuti pombe kama hivi, kuna milkshake, kuna sijui hivyo yani
Maji kama haya.
maji kama wewe humu hujaeka vitu kali.
Maji haya.
Sawa. Kwa hiyo kwa sababu nimegundua kuna watu wangu, yani kuna watu mashabiki zangu wengine hawawezi kuja club, hawezi kuja wapi. Kwa mimi sasa kwa sababu kwa mtu mwingine atakuja kwenye show na familia yake, yuko mama, baba, watoto, sijui nini, unajua kuenjoy tu same time.
Sasa.
Kama kule juu kuna sehemu moja kama amewekwa adui ya kukaa chini hivi, akula shisha nini huko
Baba Dubai kule, kuna Mautoruki, Matanga, Zanzibar.
So umekaa chini kama hivyo, seti imekuwa kama hiyo, afu kuna kibendi fulani kinapiga hivi cha nyimbo fulani hivi za umuhimu wa mama na baba, umuhimu wa sijui nini nini. Wewe umlete mwanao asikilize.
Lazima waje.
Sasa kiingilio chake sasa. Mjipange.
Wanatupiga na kwenye kiingilio. Yaani wanatuleta hapo kwenye kiingilio wanatupiga.
Kuleteni kwenye dini. So unajua sitaki aingie. Unajua kuna viingilio kiviweka, kuna watu wengine huwapate wewe. Sio uwezo wa simu, si uwapate. Sasa wewe ufike mtu kaibiwa simu yake, sio kiingilio 500,000, 400,000, 300,000. Lakini unakuta mtu akiingia kwenye kiingilio hata kama simu kasahau hapo, ana pressure. Anaenda kucheza, anarudi.
Anaikuta. Unaona jamani simu ya nani?
Jamani simu ya nani? Simu ya huyu. Akafika sehemu ukisahau simu unakuta line yako tu pale juu. Kama mtu kashatoa.
Hiyo amekuonea huruma hiyo.
Usije ukaipiga, ukashangaa simu inaita kwenye mfuko wa mtu. Kasha kutoa line, kasha kuwekea pale bwana, jisumbuane.
Kapteni, kuna vitu vingi sana kwenye muziki.
Sana.
Unadhani tunakosea wapi sisi kama taifa kuhakikisha muziki wetu unawalipa wasanii vile ambavyo inatakiwa?
Sio kuwalipa tu, sisi wasanii wenyewe ni wanafiki. Yaani si wasanii wengi ni wanafiki. Yaani msanii nikikuta kuna yaani mmoja, yaani sisi tunapendana tukiwa pamoja tu.
Sasa hivi fresh ndo tunaonana hivi, kwa hiyo tunakuwa safi.
Yaani ukikutana na msanii wamekutana sehemu kwenye show wako 8 7. Sisi story wanazopiga wanafuataniana wanavyoenjoy, unaweza kujua wa jamaa hawa wanaishi raha sana. Ila kila mtu akiondoka zake, apendi mtu apate, apendi mtu afanyaje. Mtu mwingine anaweza kushangaa katika muziki huu mtu rafiki yako kinoma, lakini ikija kwenye sekta tu wewe kupata hela, unajua uadui unaanza hapo. Kwa hiyo ni hatupendani, yani ni tatizo, yani muziki mzima producer kwanza hiyo tu kitu kimoja.
Kwa kwanza nikuambia wasanii mpendane.
Kwa hiyo sisi mpaka mapromota watusumbua kwa sababu sisi tu hatujaungana, yani tayari kila mtu ana umimi.
Ndio.
Mimi mimi Alikiba, mimi Mario naambii kitu.
Mimi ndo Tunda, mimi Alikiba.
Subiri hapo tena. Kitu tuka tuwe na unity moja. Kama kuna chama cha wasanii, chama kiwe kimoja, ambayo iko chama kianza kutusemea kwa serikalini, kianza kutusemea kwenye nini. Umeelewa?
Kila sehemu na maana kikasimame chama kiseme.
Chama kiseme chama chetu cha muziki. Sisi tuko karibu na chama chetu. Jamani, sasa hivi msanii kumpa akaenda kuperform ni milioni 10. Una milioni 10 basi tafuta underground wako yani. Lakini chama chetu sisi kwa unakuta ni mtu atakazia lakini atakupa kibundi. Lakini leo sasa hivi mtu Tunda kuna milioni 10 10, bana Au 500,000 nienda. Haya, kwa nini wewe umekata milioni 10, kwa nini unataka 500,000? Alafu kaenda kuimba kinoma kama vile. Sasa wewe unakupa milioni 10. Yaani wewe unataka milioni 10, ndio kama perform. Akwambia sawa, nitakupa milioni 10. Alafu kuna watu wanataka 5 wameenda kama 50 hivyo, naenda tu. Wewe unalala njaa, upunguzi bei.
Lazima ushuke.
Sasa
Kwa hiyo wasanii kuna tatizo kati yenu bado.
kubwa.
Na shida ni nini?
Ndio unafiki tu. Nakwambia. Kwa sababu mimi nataka msanii mtu wa makali hivi. Msanii mwenzako yule kukusifia hivi, labda achukue page yake ya Instagram aandike bwana, achukue tu cover tu, hata kama hujamwambia.
Posti tu.
Bwana kapteni katoka makali sana hii. Ndio mkaliza YouTube. Ataenda kukojoa chooni anasema, ngoma Tunda kali ile. Kwa kojoa peke yake. Kwa unakuta yeye mazingira yako hivyo. Hata mimi yani ile ishakuwa ndio hivyo. Ndio maana unakuta leo unakuta sasa wewe postini wewe post na lakini kuna mtu anaingia kwenye tuzo kubwa.
Hata yeye posti magoma washikaji ile.
Ah, postini bwana tuzo kubwa. Hatuna utamaduni wa kumpeleka kumposti mtu. Mwacha pambane na hali yake. Kama anaweza kuwa convince wananchi wa convince. Sisi hatuposti. Hata hatuna utamaduni huo. Lakini yeye at least angekuwa mnapostiana kwa kitu chochote, na maana swala la tuzo likija kubwa, mtu kama nini hata uambii. Eti lakini jamani, tumpigeni kura fulani kama
Unajua ni jukumu langu hili. Jemo aliomba kushare zile. Jamani share hata link hiyo.
hatutaki. Wewe bora tu share. Hebu share yote hivi. Tuko taratibu kwa kila mtu ashake track.
Tunafanyaje sasa kumaliza hili tu? Kwa sababu kukaa pamoja na hii ni swala la kukaa pamoja, si ndio? Kujadili. Na nyinyi hamkai pamoja. Vikao vingi sana unajua vinaitishwa na hamtokei kwa pamoja.
Vikao vinatishwa na nani? Mimi sasa piga simu mtaa moja ya kikao, naenda kwenye kikao sikijui.
Tunda si mna vyama?
Ah, iko chama mimi mpaka niingia gereza ndio kichama kinite. Bao umeingia gereza wastakiwa ndio chama. Ndio kiona. Lakini sio tuko makali chama kinakuita ya kuku.
Poa, unatuambiaje sasa serikali isaidie nini kwenye muziki wetu?
Kile chama ambacho chama kinatengeneza usawa wa kila msanii kutokana na link ambayo yupo. Unajua sababu mtu hajaanza kujua mimi ndio kwenye chama nakisaidia chama kwa sababu mkubwa kuliko chama. Hiyo ndio tofauti yake.
Okay.
Lakini kuna chama ambacho kinaweka umoja. Hata kama kuna jambo litakalo lizungumzwe la wasanii, azungumza chama tu. Lakini sasa kuna jambo Chidi Benz aseme, Tunda aseme, Mario aseme, hata ndio nini. Lakini kuna chama ambacho kinatusemea sisi. Sisi kwenye chama ndio kila mwaka kuna vikao vya ndani labda viwili, kila mwezi vya ndani viwili, mnakaa mna discuss muziki wenu tunafanyaje, tunabeba wapi, wapi. Sasa hivi bei ya show kiserikali au kichama chetu isipungue kiasi fulani. Kwa unakuta mtu promoter yuko mkoani kule akitaka show ya msanii yoyote ambaye yuko hits kwa muda huo, limit ya kuanzia bei hii mwisho bei hii.
Bei ni ile ile. Sawa sawa.
Kwa hiyo wote jamaa msanii, mimi msanii wa milioni 50, mimi msanii wa milioni 7 kutokana na link, lakini isipungue milioni 2.
Link yako.
Kwa sababu mtu kuchukua mkono kwa milioni au 500,000 kama vile akachukua na wasanii wote. Sio mwanangu, umeelewa? Lakini kwa limit kidogo, hata mtu akitoa hela kumlipa msanii anaheshimu hata ile hela aliyotoa.
Okay.
Lakini mtu hapo kuna laki tano, kwa sababu kuna wasanii wengine hapa sitaji majina. Mtu mwingine akipiga simu hapa kuna 500,000 kwa kei bonge la hela. Huyu kapanda basi, basi nakulipia kila kitu. Yuko Shinyanga.
Ambao ulipewa na Bonga mwaka 2006 enzi hela ya kwanza.
Na sita lipo 400,000 na kibunda kirefu. Sasa hivi ni shilingi ngapi?
Leo kuna mtu ana perform kwa yeye na ni star tu.
Hata unakuta kweli star kibunda ana yuko mtu amekaa na mpango wote.
Unakuwaje star una kibunda Tunda?
Kama nyimbo yako ikiiti unapata hela. Tuanzie hapo.
Ndio tupe mfumo huo. Sababu mimi siimbi muziki.
Sasa wewe unasemaje?
Ndio maana nimekuuliza unakuwaje star na huna hiyo pesa.
Ndio nakwambiaje? Mwanzo ukatoa nyimbo, umeenda studio, umeombaomba studio kurekodi, umerekodi, hujalipa hata chochote. Umerekodi, umehaya, sawa. Nyimbo umeenda redioni, watu wamekusaidia, umeombaomba imetoboa.
Kwa hiyo umeombaomba hadi.
Wasanii kibao afikiri wanaitwa mfumo.
Nje ya mfumo. Kwa sababu nyimbo zinazohiti pia. Nyimbo zote usitaji. Umeenda studio bwana, ya mimi na nyimbo yangu hii, record wa record. Kaja Bongo Project moja au mdogo anaimba. Mimi na mimi sasa hiyo nimeingia bako dogo moja anaimba kinoma. Kalipa shilingi ngapi studio Bongo Project? Si bure, mmemgolia bure. Si msanii wenu? Mmechukua mmekipeleka redioni, kimeiti chwa. Kigoma kimeiti. Sasa imeiti. Mtu apiga simu Shinyanga, wewe nina 500,000 hapa. Usafiri kwangu, kula kwangu, kulala kwangu. Yuko Mbande kaka mia ana. Aendi kama mpigi simu. Yuko Mbezi kachukua gari, yuko unasikia tuka perform karudi.
Aenda kupata kitano yake anarudi.
Sasa unaheshima.
Noma sana. Poa, neno la mwisho ni lipi bro kabla hatujaaga majamaa?
EP yangu ya 2022 iko Boomplay au sio bana? Iko kwenye social network zote. Point kubwa ni kwamba sasa hivi ina stream milioni 1. Zikifika stream milioni 3 nadondosha album. Au sio mwanangu meneja Sambusa? Ikifika stream milioni 3 nadondosha album. Wiki ijayo tunakutana, kuna ngoma mpya inaitwa Mbwa Wewe na video ya mimi na Chidi Benz inaitwa Mchawi Ndugu, paka ametumwa tu. Stay tuned.
Maneno ya Kiswahili sana.
Mimi mzungu.
Ya Kiswahili sana.
Mimi mzungu.
Ya Kiswahili sana.
Wewe mzungu.
Sio ya Kiswahili, ya Kiswahili sana.
Mchawi ndugu. Au mchawi wewe mimi
Instagram tunakupataje bro?
Instagram Tundaman TZ, Twitter Tundaman ambayo inaanzia na 2, Facebook sikumbuki.
Tukitaka kukupata kwenye kukubook kupitia email pia tunakupataje?
Yeah. Kwenye book kuna email ya muziki ambayo inaitwa tundamanmusic@gmail.com. Pia kuna namba ya Chambuso au Chambuso Instagram utamkuta. Kwenye bio yangu pale kuna namba ya Chambuso, ukimgusa tu ila kibunda chake utarudi nyumbani kucheza.
Ngoma gani ambayo wewe hautakuja kuisahau kabisa ambayo umefanya mwenyewe?
Mapenzi yale yale.
Tupe verse ya ngoma kati.
Mapenzi yale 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 yale. Wanaume wale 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 wale. Msidanganyike na magari mama. Yaani hiyo nyimbo kwamba mapenzi ni yale yale. Yaani point yangu ni kwamba yaani mwanamke akimove kutoka kwako kuja kwangu, inawezekana wewe una kitu mimi nina hela, au mimi sina kitu wewe una hela. Kwa mwanamke anaweza kufuata hela yako, lakini kile anachoenda kukienjoy kile ndio kile kile ambacho akienjoy bila kujali ukatokea Tanga ukatokea wapi, kile anachokienjoy. Kwa hiyo ndio ninachozungumzia. Mmeelewa wengine vijana? Au mwacheka tu utoi wazo
Mkubwa wa Bairati uje.
mkubwa sana.
Poa sana, hii ni Bongo Project kutoka hapa Utamu Test Food Msasani na tukiwa na Captain. Shukrani sana kwa
Nimechukua fulana hii navaa majibu kabisa.
Tuna hii inakutosha.
Si lazima.
Angalia size yake, kuna large, kuna mid, nadhani ziko size mbili.
Mimi naweza nikachukua na nikagawa hata kwa mashabiki zangu.
Ziko mbili.
Pia sio kitu kibaya.
Hiyo ni kwa ajili ya wewe yani. Yaani hiyo ni kwa ajili ya wewe. Mashabiki wanapewa sana hizi.
Ushapa?
Mashabiki ya wanapewa sana. Mashabiki kuna t-shirt zao.
Na bado sijaona.
Kuna t-shirt za mashabiki, kuna t-shirt za hii ni kwa ajili ya wasanii.
Zipo hapo.
Na sisi ndio unaona zinafanana.
Basi naomba ije moja ya mashabiki.
Anapata wewe chill.
Bongo Project ije moja kwa mashabiki.
Hamna shida.
Tumeshaongea sana hapa.
Hamna shida.
Tushakunywa vinywaji mimi.
Kwani tatizo ni wapi?
Kwa hiyo nataka mimi ndio niigawe ya mashabiki. Sasa mimi nikiondoka hapa nagawa saa ngapi? Tunagawa yangu.
Ya kwake kwani igawiwe? Shabiki yupi ambaye unataka kumgawia?
Kwa sababu yoyote tu.
Yupi sasa?
Wapo wengi sio hapo tu kibao.
Asigawie mimi si shabiki.
Wewe una Bongo Project.
Mbona mwangalia Chambuso hapo?
Chambuso sasa yupo. Chambuso Steve yupo. Mashabiki wengine walikuwa wana wamekaa pembeni hapa.
Bwana.
Tumehudumiwa vizuri na utamu.
Tutawapatia pia. Tutawapatia.
Mmoja aje kwa mshabiki mmoja. Naona sasa.
Laji haitomtosha.
Haji kubwa chukua hii medium.
Badilisha, chukua hii au yeah, chukua hii.
Small.
Small haijaja kabisa leo
Lazima kuna love. Tumekaa watu wamsikiliza mfanyaje.
kwa sababu haipo. Okay, hiyo ni ya kwake. Ya kwako wewe ndio.
Kwa sababu nikikosa. Nikisema nyingine sawa, nikikosa pia sawa.
Ila mshabiki kapata ana enjoy.
Muone sana huyu bro. Bana, tufuate kupitia Instagram yetu, Instagram page yetu ni Bongo Project, lakini pia Facebook ni Bongo Project, YouTube channel ni Bongo Project, jina hilo hilo moja.
Hiyo ndio muhimu. YouTube ndio muhimu. Bongo Project.
Jina hilo hilo moja.
Kwingine kote twendeni,
Yes, njoo pale. Karibu sana, subscribe pale kwenye channel YouTube yetu, like, lakini pia unaweza ukaacha comment baada ya kutazama video mbalimbali ambazo ziko hapo. Leo hii tulikuwa na Tunda Man. Tufungie basi bro. Umefungua ufunge.
ukitaka uenjoy, utafute Msagasumu. Mwambie aseme subscribe YouTube yetu ya Bongo Project.
Ni jirani yangu kabisa.
Mrekodi siku ghafla. Afu mimi natoa 100,000. Akipatia ile. Subscribe YouTube channel yetu.
Subscribe kwenye YouTube.
Ile subscribe. Sababu na kipengo fulani hapa. Lazima esi ije.
Bwana, mimi Msagasumu ni jirani yangu tu. Usikosanishe.
Wewe mimi bwana nimekutana na Tunda. Tunda anasema hivi na 100,000 yako. Useme neno subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Project. Akisema ile nitumie video nikutumia laki nzima.
Lucky. Bana Msagasumu usininyime hela kwa Tunda. Pamoja sana bana. Wiki ijayo pia ni siku kama hii ya leo tutaweza kukutana kwenye Bongo Project. Kwa hiyo nachokuomba tu nenda pale kwenye YouTube channel, like, subscribe, halafu acha maoni yako na sisi tutafuata kila ambacho utakuwa umetuandikia ili mradi tukuweza kupendezesha ama kuzidisha ubora katika kipindi chetu. Mimi ni Bavuga Jeyara na kushukuru sana.